Kristo asifiwe, wapendwa wangu. Kwa majina naitwa Mama Evangeliste Muhindo Justine, napatikana kwa kanisa la Aresh. Aresh ambayo ni mkusanyiko wa uamsho wa kiroho wa saa ya mwisho. Tunapatikanika Burundi, Bujumbura, Buyenzi, barabara ya pili namba 4, chini ya mafuta ya malaika wa kanisa ambaye ni Gasigwa JEAN-CLAUDE. Hapo ukitaka kututafuta utatupata hapo. Hapo ndipo tunapopatikana. Tunashukuru sana Yesu ambaye ametupenda zaidi, ametuokoa, ametupa kuwa wahubiri, watangazaji wa habari njema. Kwa hiyo nakuja hapa ili niweze kukutangazia habari ya Kristo ni mfalme, Kristo ni Bwana. Pia niweze kukufahamisha neno ambalo Yesu anaendelea kutulisha. Maana Yesu anaendelea kusema kwamba ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukitutizama kwenye chaneli yetu Areshe Church B, utalikuta neno la uamsho, neno la kukuandaa katika siku za mwisho, neno ambalo linakufahamisha acha kucheza, acha mzaa, acha kuzubaa, muda umekwisha. Maana linaitwa kwamba ni kanisa la uamsho wa saa ya mwisho. Kwa sasa si masaa tena, kwa sasa si siku tena, lakini tunasalia na dakika, maana mapema sana Yesu Kristo yuaja kulichukua kanisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kujia tena ili niweze kukufahamisha kwamba Jumapili ya leo tariki 23 za mwezi wa 6 mwaka wa 2024 tumelishwa neno la Bwana katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya pili mstari wa 20 mstari wa 20 hadi 21. Neno hili Bwana ameendelea kusema nasi akionyesha kwamba ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hayo, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ikiwa mtu amejitakasa, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwa hiyo ndugu mpendwa, nimekujia kukufahamisha kwamba fuatana nasi katika chaneli yetu, utalikuta neno hili katika utafsiri mkubwa zaidi ambao hukuzoea, mimi na wewe hatukuzoea. Mara yangu ya kwanza Bwana ametuonesha vyombo vya aina zote ambao vio katika nyumba kubwa ya mtu tajiri, mna vyombo vyote. Bwana akatuonesha kila chombo na kazi yake. Ila sasa mpendwa, katika wingi wa vyombo, ukifuatana nasi hapa kwenye channel yetu utaviona live, maana tumeonyeshwa vyombo vyote. Kulikuwepo vikombe, mfagio ulikuwepo, nafikiri na kikoropesho, unajua kwamba ni chombo ambacho na wewe pia unakihitaji nyumbani kwako. Vyote vilikuwepo, lakini sasa tukaona na vingine vyombo, mlikuwa vilauli na vingine na vikombe, sufuria zilikuwepo na mabeseni zilikuwepo. Jambo la ajabu, kuna vile ambavyo vilikuwa vya thamani, vile ambavyo vilikuwa vya thamani vimejitakasa, vikajitenga na hao, vikajitenga na hivyo vikatakaswa. Sasa baada ya kutakaswa vikapata heshima, vikawa vyombo vya kutumiwa kwa kila kazi njema. Mpendwa wangu, sitakuja humu, naingia humu ndani ili nikutie moyo, ili nikuitie, nikualike, ili uweze kutizama kwenye chaneli yetu. Tizame tofauti kwa kirefu sana, ili uweze kutafsiriwa na Bwana, uweze kujifahamu huko kwenye sehemu ipi.
Wewe ni chombo gani? Umesimama nafasi ipi? Umejitakasa vipi? Umejitenga na hao kivipi? Maana ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha heshima ambacho kimfaacho Bwana kwa kila kazi njema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi nimefaidika, mimi nimefunzwa, mimi nimefahamishwa tena. Nitafute kuwa nini? Nitafute kuwa sehemu ipi? Niwe na akina nani? Nijitakase vipi ili niweze kusafishwa, ili niweze kupatishwa heshima? Maana ikiwa umejitakasa na kujitenga na hao, utakuwa chombo cha heshima. Pia Bwana atakutakasa. Atakapokuwa amekutakasa, atakutumia katika kila kazi njema. Neno limemalizia kutufahamisha kwamba vile vyombo ambavyo vimetakaswa, vile vyombo ambavyo vina heshima, vinalindwa. Hivyo vyombo havichomwi, hivyo haviteketei, hivyo havipasuliwi. Maana tuliona kwamba kuna vingine ni vyuma, kuna vingine vyombo ni visu, kuna vingine vyombo ni mafuta machafu yamekalia kuchafua chafua vyombo vya Bwana. Wewe uko kwenye sehemu ipi? Mara ya kwanza swali. Pili, umejitakasa, umeshakuwa chombo cha heshima. Hicho chombo sasa, vile vyuma hata vikigonga hakipasuki. Vinavyochafuliwa na mafuta machafu, wala hayo mafuta hayavipati hivyo vyombo, maana vimejitenga na hao wasio safi. Kwa hiyo hivyo vyombo havipasuliwi, havichomwi kisu, havichafuliwi. Uchafu unapoingia, kuna mafuta, kuna damu ya Yesu, kuna sabuni, kuna kitambaa ambacho kinasafisha hivyo vyombo, vinapata tena kuangaa. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana akubariki mpendwa. Sitazungumza vingi, maana naamini kwamba punde tu unakwenda kutufuata live. Kwa hiyo utafuata kwa kirefu kabisa. Hii ni kiingilio na kuitia na kuvutia na kualika. Hii na kukuogota na kualika na kuvuta ili uweze kufuatana na channel yetu ARESHE Church B. Utafuata mengi, utakutana mengi. Tafsiri hii kwa upana, kwa live kabisa, kila chombo utakiona na thamani yake na mafundisho yake na tafsiri yake utaipata hapo ukifuatana nasi kwenye channel yetu ARESHE Church B, utayakuta hayo kwa kirefu. Pili, ni kualike ndugu mpendwa, Jumapili tunashirikiana, tunaingia kwenye ibada kila siku Jumapili saa 2 za asubuhi hadi saa 3. Tunapumzika kidogo tu, ibada yetu rasmi inaanza. Ibada ya saa 2 hadi saa 3 ni ibada ya kutufunza, na hapo panakuwa maswali. Tumeianza ibada hii katika kujifunza Qur'ani na Biblia, maana watu wengi wanadanganywa, wengi wanapotoshwa, kutokujua maandiko kunaofanya wengi kupotoka. Kwa hiyo ibada hii ilianzishwa ili tuweze kujifunza Qur'ani na Biblia. Na katika ibada hii tunapata kuuliza maswali kwa vitabu tofauti tofauti, katika imani tofauti tofauti, ili tujue imani iliyo sahihi, imani ya kweli, tukaifuate kweli, tusipotee na kuangamia. Kwa hiyo nasema karibu kwako wewe ndugu mpendwa ambaye unayenifuata. Sisi tuko Buyenzi, barabara ya pili namba 4. Tunaanza ibada Jumapili saa 2 hadi saa 3, mapumziko machache tu kama kujisaidia tu kuenda choo ndogo na kurudi. Baadaye tunaanza tena tunaanza saa 3:30, saa 3:30 hadi muda wa Roho Mtakatifu. Maana neno linasema wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu aliye hai. Bwana akubariki ndugu mpendwa. Pia nikualike kwenye mkutano, maana tumeandaa mkutano ambao utaanza tariki 13. Tariki 13 ya mwezi wa 7 huyu tunakwenda kuingia imo mwezi wa 7 tariki 13 hadi 28. Ni nyakati za mwisho, nyakati za kumtafuta Bwana, nyakati ambazo tunatarajia Bwana harusi aje akachukue vile vyombo ambavyo vimetakaswa, ambavyo vinatumiwa kwa kila kazi njema, akachukue bibi harusi. Kwa hiyo nyakati ambazo bibi harusi anaendelea kutengenezwa na kutakaswa. Kwa hiyo umeona mkutano wetu utakuwa na siku 16. Tunasema karibu kwako.
Tunawaalika nyinyi nyote mahali ulipo, ukiweza, ukiwezeshwa na Bwana, wewe ambao unasumbuka, unalemewa, umejaa matatizo, mahitaji yasiyokuwa na suluhisho, karibu. Zitakuwepo shuhuda za wale ambao wamekutana na Yesu. Watakuwepo watumishi wa Bwana kama Adamu Haji atakuwepo, mtumishi wa Bwana Mnyeshaji Omari atakuwepo. Hao wote watakuwepo, na tutakuwa na wapendwa wengine ambao watakuwa na shuhuda za kututia moyo, shuhuda za kutuamsha waliokutana na Yesu, ambao walikuwa katika imani nyingine, ambao walikuwa Waislamu wakakutana na Yesu, wakamwamini Yesu. Watakuwepo shuhuda hizo, zitakuwepo. Zitakuwepo shuhuda za wale ambao waliishi katika hali ya kikarashika, wakitumikia kuzimu, na sasa wamefunguliwa, wameokoka, wamemwamini Yesu. Shuhuda zote hizo zitakuwepo. Kwa hiyo tunasema karibu kwako. Ikiwa wewe ni mgonjwa, ikiwa wewe umekosa mtoto muda mrefu, kwa Yesu vyote vipo. Mkabidhi Yesu, mjie Yesu, msogelee Yesu, jitenge na hao, jitenge na wafumu, waganga wa kienyeji, jitenge na wanaokudanganya, wanaokupora. Msogelee Yesu, ujitakase, usafishwe, kwake kuna vyote. Nikualike ndugu mpendwa, karibu kwenye chaneli yetu, maana muda huyu injili hii ambayo nimekupa kwa mafupi sana, fupi sana, ipo, na punde tu nitakapomaliza itafuatana nami live ili uweze kuiona kwa urefu kabisa. Utaiona kwa urefu tofauti na jinsi ninavyokueleza hapa. Kwa hiyo nasema karibu sasa, karibu kwako, ulike, karibu tena, ucomment, karibu tena, tumia ndugu yako ili aweze kusikia injili, asikie habari njema. Tuko katika siku za mwisho. Kitabu cha Danieli inasema kwamba maarifa yataongezeka ikiwa utakuwa mvivu wa kutangaza habari njema. Wengine wanatangaza uzinifu, wanashare kabisa, wanawapea wengine bila pesa kwenye masimu. Ukifungua tu pasina utaona vinaingia bwa. Sijui kwamba wewe umeshaona kwenye simu yako, aidha simu ya jirani yako. Weka injili, tumia ndugu yako aweze kuona, tumia na mwingine, weka pale na Bwana atakubariki. Karibu sana, mbarikiwe sana na Bwana. Weka comment yako pale, weka like yako pale, na Bwana atakubariki. Karibu kwenye Areshe Church B, mbarikiwe na Bwana. Amen. Ndashize ubwansi hagati yawe n'inzoga.
Kati yako na Muta.
Ukilitaja ukiliita jina la Yesu hilo, ukiliamini hilo hilo.
Kama Amerika. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mwenda mbinguni. Eti ndani ya nyumba
Mu nzu y'umuntu w'umutunzi,
ya mtu tajiri,
mu nzu y'umuntu w'umutunzi
eti havimo vitu vya fedha na dhahabu peke yake, na vya udongo vimo.
ntiharimwo ibikoresho by'izahabu gusa, ariko n'iby'ibumba birimwo,
Tuko pamoja? Na vya mti pia vimo, na vyote hivyo viko hapo,
n'iby'ibiti birimwo, kandi byose bibitswe muri iyo nzu.
vyote katika nyumba vimo.
Byose muri iyo nzu y'umutunzi birimwo.
Sasa nakuletea hii hapa
Ndakuzaniye ibi hano
kama nyumba ya mtu tajiri,
nk'inzu y'umuntu w'umutunzi,
japokuwa havikuja vyote.
naho tutabizanye byose.
Sasa sikia nikwambie,
Umviriza rero ijambo ry'Uhoraho.
tuifungue hii nyumba ya huyu mtu tajiri.
Reka nugurure iyi nzu y'umuntu w'umutunzi.
Hii nyumba ya mtu tajiri,
Iyi nzu y'umuntu w'umutunzi kugira tuyugurure.
twende tuifungue. Tunafungua nyumba ya tajiri,
Turiko turugurura inzu y'umuntu w'umutunzi,
tuiangalie nyumba yake ikoje
turabe inzu yiwe ukuntu imeze kandi irimwo ibiki.
na ina nini. Bwana Yesu atusaidie.
Amen,
Bwana Yesu atusaidie.
amen.
Hii ni nyumba ya tajiri,
Iyi ni inzu y'umuntu w'umutunzi, itunze byose.
ina kila kitu ndani. Bwana Yesu atusaidie.
Naomba usikilize vema,
Ndagusabe wumvirize neza,
kwa sababu inakubidi usikie vema, maana Kristo anakuja mapema.
kuko ni ngombwa ko wumviriza neza, kuko Kristo araje vuba.
Kama hautasikia na ubadilike, tutakuwa sisi hatuna tatizo na wewe,
Nimba utari butege yombi kandi uhinduke, tuzoba ataco twishuzwa twebwe, tuzoba twarangije igikorwa.
tutakuwa tumemaliza kazi yetu. Sasa na tukimaliza, kazi sio yetu,
Kandi nitwarangiza igikorwa kizoba gisigaye si icy'iwacu, kandi n'abazoza bacerewe twarangije ntaco tuzobazwa kuri bo,
na watakao kuja wamechelewa, tumemaliza, hatuna hatia nao, kwa sababu tuliwaambia mara kwa mara ibada inaanza saa 2.
kuko twabigishije kenshi ko amiga atangura saa 2.
Bwana Yesu yamkini atawasaidia, sijui.
Kumbura Umwami Yesu arabafasha.
Sasa katika nyumba ya mtu tajiri,
Rero mu rugo rw'umuntu w'umutunzi,
nyumba ya mtu tajiri ina vitu vingi sana sana sana,
inzu y'umuntu w'umutunzi itunze ibintu byinshi rwose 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 rwose,
na vitu vingi hivyo,
kandi ubwo butunzi burimo,
eti vingine vina heshima,
ati ibindi ni iby'icyubahiro, ibindi bikaba bidafite icyubahiro.
vingine havina hiyo heshima. Yaani si vyote vyenye heshima,
Ni ukuvuga ko si byose biyirimwo bifite icyubahiro, bimwe bifite icyubahiro, ibindi bikaba bitagira icyubahiro.
vingine vina heshima na vingine havina. Sasa katika nyumba ya mtu tajiri kuna mfagio.
Muri uwo nzu y'umuntu w'umutunzi hariho umukubuzo.
Mfagio kazi yake ni kufagia.
Mbega umukubuzo ujejwe iki?
Jamani, si mnaelewa kazi ya mfagio?
Mbega ntimuzi igikorwa cy'umukubuzo?
Inafanya kazi gani?
Ujejwe iki?
Kazi yake ni kufagia.
Igikorwa cyawo ni ugukubura,
Na unafagia, baada ya kufagia unaweza ukaingia sebuleni
kandi urakubura. Inyuma yo gukubura urashobora kwinjira muri salo ujyanye no gukubura gusa, ariko urangije gukubura gusa muri salo uca usubira hanze, usubizwa hanze.
ukafagia kabisa, lakini ukisha fagia sebuleni hauna kazi nyingine, unarudishwa nje. Hauwezi kukaa sebuleni, haiwezekani.
Ntushobora kuguma muri salo, ntushobora kuguma muri salo, uca ukurwaho kandi bawunyegeza hanze
Unaondolewa na unawekwa nje kwenye sehemu unaofaa kukaa.
ahantu hataboneka.
Hauwezi kukaa kila mahali, huwezi kupelekwa sebuleni.
Ntushobora kuba ahantu hagaragara, ntushobora kuwushyira muri salo.
Sasa nataka uende ukitafakari ili ujijue wewe ni nani.
Nkeneye kugenda wiyumvira kugira wimenye, witahure uwo uri we.
Kama wewe ni mfagio, ujijue wewe ni mfagio.
Nimba uri umukubuzo, wimenye ko uri umukubuzo.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Katika nyumba ya mtu tajiri ninaona hapa kuna vidude hapa.
Mu nzu y'umuntu w'umutunzi ndabona hano hari udusorori.
Hivi vidude nasikia vinawekwa hivyo vitu vinaitwa matunda.
Utu dusorori ndumva ko badushyiramo ivyamwa, bashyiramo ivyamwa.
Vinatiliwa matunda. Hivi kazi yake ni kutia matunda
Ibi igikorwa cyabyo no gushyiramo ivyamwa canke ibifungurwa ku bandi bahejeje kubifungura.
au vyakula kwa wengine baada ya kutumiwa. Je, hivi wanavitumia?
Mbega ibi barabikora barabirya?
Havina kazi.
Ntaco bimaze.
Kazi yake inakuwa imekwisha.
Igikorwa cyabyo kiba giheze, kiba kirangiye.
Inakwisha. Katika nyumba ya mtu tajiri nimeona pana vitu vinaitwa grease.
Mu nzu y'umuntu w'umutunzi nasanze harimo ibintu bitwa amagresi.
Hii kazi yake ni kulainisha wakati mwingine kwenye mlango, kwenye mbawa za mlango.
Ibyo nabyo kumbure byorosha mu maserire y'umuryango,
Yani bawa, yani zile wanaita charniere zile.
mu mashariniere niho bashiramo, niho bashiramo kugira horohe, kugira horohe, nico bijejwe.
Wanaweka pale, inakuwa vyepesi. Ndio kazi yake. Lakini ukitia kwenye bakuli, kwamba kwa sababu viko vilaini, hauwezi kuvila, na ukivila vinakuzuru tumboni.
Ariko niwabishira mu isorori kuko byoroshe, ntushobora kubifungura, kandi niwabifungura bikugirira nabi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini
Mu nzu y'umuntu w'umutunzi, ikindi cyantangaje rero, namusanze mu nzu y'umuntu w'umutunzi harimo ibikoresho, ariko ico gikoresho kirashobora kubikwamo ibyo kurya, ariko mbega ubu bikashobora kugishyiramo ibyo kurya ubu?
jambo ambalo limenishangaza tena, nimeona katika nyumba ya mtu tajiri kuna chombo hiki, lakini hiki chombo kinaweza kuwekewa chakula. Lakini je, hiki kinafaa kwa chakula sasa hivi? Hakiwezi kuwekewa mu chakula.
Ntigishobora kuzigama ibyo kurya.
Isitoshi, kuna masahani hapa.
Kandi
Tuko pamoja?
uretse ko hari n'ibindi byombo, kandi ayo masahani nayo ni shitsi babanze kubyoza, batabyogeje ntibishobora kuzigama ibyo kurya canke ngo bibike ibintu neza, ntaco byogufasha.
Lakini hivi vyote mpaka vioshwe. Bila kuoshwa haviwezi kusaidia lolote wala chochote, havisaidii kitu. Sasa nataka uelewe, ndani ya mtu tajiri kuna tu vitu twa aina hii.
Nkeneye kutahura, mu nzu y'umuntu w'umutunzi harimo utuntu twinshi.
Kawaida tunaweka kwenye kabati, tukiisha kuwa vizuri
Utwo natwo badushyira mu kabati,
Kwa ndani, ikiwa mtu ni mgonjwa hospitali, kazi yake wanaweka tu vyakula tudogo tudogo, kamoja kanakwenda emo yamkini pilao, kangine kanakwenda emo tindizi kidogo, kangine kanakwenda emo sijui viazi, sijui salade, njegeri kidogo na nini, halafu anakwenda nako mkononi, anakwenda hospitali.
Turabikwamwo. Nimba umuntu agwaye mu bitaro, uto natwo bashiramo utufungurwa, kumbure kamwe bashobora kugashiramo ipirawo, utundi bakadushiramo agatoki, utundi bagashiramo udusalade, utundi uturaya, utwishaza, bagenda batutwitwaje mu maboko, ashiriye agemuriye urya mugwayi.
Baada ya kutoka hospitali inaletwa, inaoshwa na haina kazi nyingine, imewekwa hapo,
Amaze kuva mu bitaro, batwoza bakaca batubika bagasubiza hariya, na kindi tujejwe.
haina kazi nyingine. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndani ya mtu tajiri,
Mu nzu y'umuntu w'umutunzi,
hivi vyote tumeshaonyesha, vikianguka chini unavipata vile vile vilivyo,
ibi byose tumaze kwerekana bikorokeye hasi, ubisanga kwa kundi nyene byari bimeze, biba bimeze neza, naho bitora ntacyo biba bitwaye.
tayari vinakuwa vizuri, unaviokota havikuvunjika. Lakini kwenye nyumba ya mtu tajiri kuna glasi pia.
Ariko mu nzu y'umutunzi harimo n'ikirahure, ico naco kirafite igikorwa.
Hii ina kazi, kazi yake ni ya kutumia nini?
Mbega kijejwe iki?
Kuweka vitu vyote vya laini laini, vitu vya likide.
Gushiramo ibintu byose byoroshe,
Yaani unaweza kuweka juisi, maji, uji.
bashiramo ibintu byose by'ibinyobwa
Uji unaweza kuweka? Hapana. Kwa nini?
na moto, si ibyo bijejwe.
Sio yake hii. Ukiweka himo ina hatari hata ya kuvunjika.
Ushizemwo hari akaga kwimeneka, ariko ico naco
Lakini hii vile vile pamoja ina thamani yake hiyo, ila ina namna inalindwa.
irafise agaciro kavyo.
Ikiachilia ikianguka chini, tutaogota ni vipande vipande,
Ndekuye bigakorokera hasi, utoragura ari bimanyu, kandi ntaco bikimaze, ibitagifise igikorwa, igikorwa kiba kirangiye.
na inakuwa haiwezi tena kufanya chochote, inakuwa haina kazi, kazi yake imeisha. Hiyo ni mamoja na hii.
Nico kimwe n'iyo urashobora gushiramo amata kandi ukayanywa, ariko yakorokera hasi iba irangije igikorwa cyose.
Unaweza ukaweka maziwa na ukatumia, lakini ikianguka chini haina kazi yoyote nyingine. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Isitoshe pia ndani ya mtu tajiri kuna vitu hapa unaweza kutia uji ndani yake.
Mu nzu y'umuntu w'umutunzi harimo ibintu ushobora gushyiramo akabuyi,
Kuna hii bowl unaweza kuweka uji ndani yake na unatumia taratibu, au unaweka ile wengine wanaita sijui supu,
urashobora gushyiramo akabuyi kandi ukanywa buke buke, canke ugashyiramo potaje, ugashyiramo potaje kandi ukanywa gato gake gake.
unatia supu na unateremshia pole pole. Hiyo ni kazi yake hiyo.
Ico nico bijejwe, ariko gikorokeye hasi kiba kirangije igikorwa.
Lakini ikianguka chini haina kazi tena, haina kazi. Vivyo hivyo sawasawa na hii sahani ni ya kuweka chakula, ila vikianguka chini havina kazi.
Nico kimwe n'iyo sahani yo kubika ivyo kurya, ariko bikorokeye hasi ntaco biba bikimaze.
Kwa hivi nimeshaonesha we ni nani kati ya hivyo,
Murare kuri aha tumaze kwerekana, mbega wowe uri mu kibanza cyawe, urinde muri ibi bikoresho.
wewe uko nani katika hili. Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Kuna mahali umeshajipata na mwingine hujajipata mahali.
Hari ahantu umaze kwisanga n'abandi batarisanga ahantu.
Hapa kuna hii inaitwa glasi na nina kikombe hiki, tuko pamoja, lakini mnakiona kilivyo.
Aha naho hari ikindi gikombe, ariko murabona ukuntu kimeze.
Unaweza ukakitumia kikiwa hivi?
Mbega urashobora kukinyweramwo kimeze?
Hakiwezi kutumiwa.
Ntigishobora gukoreshwa.
Hichi kina kazi yake tu hivyo mpaka kisafishwe.
Gifise ico kijejwe citsi cogejwe.
Kwa lugha rahisi, kiko sehemu ambayo sio yake,
Mu mvugo yumvikana, kiri mu kibanza kitari cyaco,
kiko sehemu sio yake, sio sahihi.
kiri mu kibanza kitari cyaco.
Na hapa kuna chuma.
Kandi hano hakaba icuma.
Hiki chuma kinaweza kuvunja vunja hizi glasi zote hizi.
Iki cuma naco kirashobora kumenagura ibi biri ngaha byose.
Sasa we ni chuma.
Mbega wowe uri icuma?
Kuna wengine ni vyuma, akikutana na wengine haendi bila kumgonga.
Hari abandi n'ibyuma. Ahuye n'abandi ntagenda atamusese.
Unajijua we ni nani? Wako wengine ni vyuma, hawezi kwenda bila kumgonga mwingine.
Uriza aho uri. Hari abandi bameze nk'ibyuma, ntashobora kugenda adasekuye uwundi ngo amuseke.
Kidogo tu nasikia namgonga kwanza.
Gatoya gusa aba aramuhaye.
Mwingine mtu anatembea anaenda naumia, fulani amenambia maneno ambayo amenambia yanatia huzuni kabisa, nasikia huzuni.
Undi akagenda yakomeretse, yakomeretse kubera ko yambariye uko, kubera ko yambwiye uko, barambabaje kwe, numva mbabaye,
Yaani nimekuja tu kanisani kujikaza tu, lakini alivyonambia singelikuja.
naje ari kwinanata, ariko ibyo yambariye sinari kuza.
Yaani yeye ni chuma, kazi yake ni kugongana.
Wameze nk'icuma, icyo ajejwe no kugenda aseka abandi.
Wengine ni visu, maneno anayoyatoa
Abandi bameze nk'intambi, amajambo ava mu kanwa kiwe ameze nk'intambi zo kugenda acumita abandi.
yani ni kama kisu cha kuchoma wengine, hana matunda.
Nta vyamwa afise.
Yuko katika nyumba ya mtu tajiri.
Ari mu nzu y'umuntu w'umutunzi.
Anamuita, anasema Yesu ni Bwana.
Ahamagara ati Yesu ni Uhoraho, Yesu ni papa.
Yesu ni babangu. Lakini pamoja na kuwa ni baba yake, yeye ni kisu.
Ariko hamwe no kuba ari se, wameze nk'intambi.
Kila anayoyatoa,
Ibyo asohoye byose, wemeze mu majambo 10 ntihari bubure mwimwe rigucumita.
hakikisha kwenye maneno 10 hapata kosa moja la kukuchoma. Moja ya kukuchoma haitakosa.
Rimwe rigucumita ntuza kuriburamwo,
Halikosi.
ntiriburamwo.
Kwenye maneno 20 lazima kunakuwa yale atakaye kuchoma nayo.
Mu majambo 20 ni ngombwa ko haza kubamwo ayandi aza kugucumitishamwo.
Kwa hiyo wewe umekaa, lakini wewe ni kisu.
Wewe wicaye nk'imbugita, imbugita yo kugenda usogota abandi,
Kisu cha kwenda unachoma wengine. Lakini unajiita umeokoka.
ariko wita ko wakijijwe.
Badilika.
Hinduka, hinduka kandi uhindure.
Badilika na ubadilishe. Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Wengine wako hapo, lakini ni makufuri.
Abandi baraho bameze nk'amagufuri, igufuri.
Ni gufuri. Akiona mwingine amepata anaumia.
Abonye uwundi yaronse arababara, arababara,
Anaumia. Yaani anaenda kuomba.
aca agenda gusenga.
Bwana, hata kama umempa yule, hivi kweli yeye anafanya vizuri kuliko mimi?
Mwami, naho wamuhaye urya, mbega wagukorera neza kunsumba, kugira umuhe weje unyibagire usige.
Ili umpe yeye mimi uniache. Bwana, naomba unisaidie.
Mwami, ndagusaba unyibuke, wugare, wugare,
Umfungie. Umfungie kwa kweli. Maana anabifanya, anaenda anajivuna vuna.
kuko ibyo akora agenda yishima, ntaco amaze,
Hafai Bwana. Yule Bwana hafai.
burya ntaco amaze,
Yeye hafai.
burya ntaco amaze.
Tena hata ukiangalia, hata akivaa hapendezi.
Kandi uriko uritegereza, naho yambara neza ntabegwa, ntabegwa.
Hapendezi. Bwana ninaomba, Yesu nisaidie.
Mwami, ndagufasha, unkorere igitangaza, unkorere igitangaza,
Nitendee muujiza. Yesu nitendee muujiza. Wacha fulani aone kama mimi ni wako.
reka nakabone ko je ndi uwawe.
Yaani wewe unayo kufuri ya kutaka kumfungia mwingine.
Wowe ufise igufuri ryo gushaka kugariza abandi, ariko mviriza ndakubwire, nawe wokugariza, nimba Yesu yamaze kumugurura, uzofyonda uriko urugaza, ntubona ko ndiko ndugara mugabo bikanka kugarika, ndiko ndaforosa ariko bikanka, kuko nta bubasha ufise bwo kumugariza umuntu Uhoraho yamaze kugururira.
Lakini sikia nikwambie, hata ufunge, kama Yesu amemfungulia, utafinya. Tunaona nafinya lakini kinakataa kwenda. Nafinya inakataa kwenda. Kwa sababu hauna uwezo wa kumfungia mtu ambaye Yesu amemfungulia. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Huna uwezo.
Nta bubasha ufise, ntushobora kugaririza umuntu yamaze Uhoraho yamaze kugururira.
Huwezi kumfungia mwenye Yesu amefungulia. Utafunga, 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 vinakataa.
Uzokugara, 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 bikanka.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wako watu ni makufuri.
Hari abantu bameze nk'amagufuri, amajambo abava mu kanwa
Maneno yanayotoka mkinywa ni kama kufuri kwa wengine.
nk'amagufuri ku bandi.
Lakini sikia nikwambie, wacha tukutolee hiyo kufuri.
Ariko mviriza ndakubwire, reka uno munsi Yesu agukurireho iryo gufuri, ube umuntu adasanzwe, unezerererwe guhezagirwa kw'abandi.
Yesu akutolee hiyo kufuri. Ukawe mtu tofauti. Ukafurahie mwingine kupata. Mwingine akipata unafurahi.
Uwundi ntiyahezagirwa ushime, uvuge ati haleluya, ushime,
Unasema oh haleluya. Unashukuru. Uwe mtu wa aina hiyo.
ube umuntu ameze uko.
Yesu akusaidie ubadilike.
Mwami Yesu agufashe uhinduke,
Haitakufaa kitu wewe kuwa kufuri.
ntaco bizokumarira kuba igufuri.
Yaani umekuwa kama utafikiri wewe ni mtu wa Oberi.
Wamaze kuba nk'umuhobe,
Maana Oberi ndio utafikiri wakati mwingine watembea na makufuri.
kuko abo nibo bagendana n'abagufuri.
Watu saa watu walienda kurangua hawakuwepo,
Abantu bagiye kurangura siho babo, ntibaba bari kumwe, ntibaba bari kumwe, ntibamenye uko yaranguye.
hawakuwa pamoja, hawakujua aliranguaje. Yeye anakuja ameshachoka huko.
Wakaza yarushe,
Sasa anakuja na kufuri anamfungia.
akaza n'igufuri akakugariza.
Sasa mwe mmekuwa kama watu wa Oberi.
Mwe mwabaye nk'abantu bo muri Oberi,
Maana anakuja na kufuri anabana. Sasa jamani, mbona unanifungia?
kuko bazana igufuri
Siwache niuze nilipe.
ko waje n'igufuri ntoreka nkadandaza kugira ndihe, reka ndandaze ndihe.
Acha niuze nilipe. Hapana, umeshachelewa.
Atuye wacerewe, umaze ukwezi utariha, umaze amezi 2 utariha.
Una mwezi mzima haulipi. Una mwezi miwili haulipi. Waache hiyo biashara na wao pia. Bwana Yesu atusaidie. Yaani watu wapewe nafasi.
Abantu bareke bahabwe umwanya, baronke umwanya wo kurondeza.
Wa kupewa nafasi wa kutafuta. Wewe usiwi kama mtu wa Oberi.
We ntukabe nk'umuntu wa Oberi,
Mwingine akipata roho inakasirika.
awundi aronse umutima ukababara, ukababara.
Mwingine akipata unaumia. Mwingine ukipata haupendi.
Umuntu ntiyahezagirwa we ntunezerwe.
Ukiangalia amevaa kashati kazuri, kakitenge kazuri.
Wabonye yambaye agatenge keza cyangwa agashati keza,
Sasa unakwenda kama una mume.
mbese umugabo
Sasa Kwa nini na mimi usinunulie kama fulani?
Kubera iki nanje utongurira nka naka, nk'umugore wa naka?
Na mimi nifanye kama fulani.
Nanje nkorera nka naka.
Sasa unamfungulia mume wako kufuri.
Uba wuguruye, ubohoye, wuguruye igufuri.
Unamfungulia mume wako kufuri.
Uba wuguruye umugabo wawe igufuri.
Kwa njia kama hiyo sasa, ukishafungua utaporomosha mpaka mume anakimbia nyumba.
Muri ubwo buryo rero, umaze kugurura rero uravuga amajambo kugera aho umugabo ahunga urugo.
Kwa hiyo wacha kuwa kufuri.
Reka kuba igufuri.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Wengine ni makufuri.
Abandi n'amagufuri.
Wengine sasa nimeshangaa ni maspana.
Abandi rero bameze nk'izo sipana.
Ni kazi kwao ni kufunga.
Igikorwa cyabo ni ukugariza, kugaririza abandi.
Ni kufungia wengine. Yaani ni Mkristo kanisani lakini mchawi.
Ni umukristo ariko n'umurozi.
Kazi yake kuroga tu.
Icyo ajejwe ni ukuroga, kuroga.
Kuroga tu. Nashukuru Yesu hammo wachawi kwenu. Na akija anagundulikana.
Ndashima Yesu ko ngaha ata barozi barimo, kuko baje baca babahinyura.
Sehemu nyingine wamejaa.
Ahandi mu yandi mashengero baruzuranye.
Kazi yao ni kufunga.
Ico bajejwe no kuguma bugaza.
Yeni wewe umekuja, umenufaika, Bwana amekubariki, umepanda, umenunua kagari.
Wewe waje wagira ubuntu, Uhoraho yaguhezagiye, waduze ukagura akamodoka, ukatangura kuza mu rushengero,
Naanza kuja kanisani. Sasa unampa lifti njiani.
ukamuha rero akarifite mu nzira.
Ndio mpendwa, twende kanisani.
Mwene data tuje gusenga, ati genda je ndaza n'amaguru, hari aho ndiko ndaca, kandi ataho ariko araca.
Ah, nenda nakuja. Na niko na mahala napitia. Na hapiti fasi. Lakini moyo namuuma na anaenda anasema.
Ariko umutima ukababara, kandi akagenda yidodomba ati uwo yishimira iyo modoka, none ntiyibaze, ntiyumvira ko ishobora kugira accident, yiyumvira ko idashobora kugira accident, kandi ikaca yononekara,
Kwa hiyo sasa yeye anajivunia ile gari. Kwani anafikiri haiwezi kugonga? Anafikiri haiwezi kugonga. Na baadaye inaharibika. Kisha anatembea, kisha atembea kwa miguu kama mimi.
nawe akagendana n'amaguru nkanje.
Yaani wewe unatembea na spana ya kufunga.
Wowe ugenda ufite sipana kugenda wugaza, ugenda wugariza abandi, wugariza imigisha y'abandi.
Yaani unafunga, unataka kufunga baraka za wengine. Mmoja akaja siku moja,
Umwe araza umunsi umwe, kandi yari umukristo,
tena Mkristo tu, akaniomba nimpe fedha kidogo kumsaidia, yani ya mtaji.
ansaba amahera make yo kumufasha y'umutahe, aza araja mu Rumonge kurangura amamesa.
Ya kumtaji. Au naenda Rumonge kurangua mawese. Na wakati huo unajua nguvu ziko tofauti, si ni kweli?
Urazi ko inkomezi zisumbana,
Na sikuwa na nguvu za kutosha wakati huo.
kandi ico gihe sinari mfise inkomezi zihagije muri ico gihe.
Nilivyompa fedha hiyo, nilifanya miezi 6
Maze kumuha ayo mahera, namaze amezi 6 ntakora ku mahera.
sigusi pesa. Miezi 6 hakuna pesa kuingia.
Amezi 6 ntakora ku mahera.
Nalia, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Yesu mfasha, Yesu nyibuka, Yesu, Yesu nyibuka, Yesu Yesu mfasha.
Kisha akaniambia kuna mtu ulipatia pesa.
Mu nyuma Yesu arambwira ati hari umuntu wahaye amahera.
Nyuma ya miezi 6 anaambia kuna mtu ulimpa pesa.
Inyuma y'amezi 6 ati hari umuntu wahaye amahera, kandi uwo muntu wahaye amahera
Na uliyompa pesa huyo alikufungia, na hivi sasa naenda kukufungulia.
uwo yarakugarije, ariko ubu ngiye kukugurira, kandi namara kugurura
Na saa nitafungua, nitakapofungua atakuja tena,
azomenya ko byapfuye, azomenya ko byugurutse, azogaruka kukugurana, kandi azogusanga ufite amahera, ariko wiyubare ntumugurane.
atajua kama imefunguka, atakuja tena kukuomba na utakuwa na pesa, lakini usimpe. Haikuwa kumwambia, ilikuwa ni kuomba.
Kwari kumufasha gusa.
Akaja sasa, akaja, niko na fedha.
Aca aragaruka, aragaruka mfise amahera.
Nikasikia Bwana ananiambia,
Numva umwami ambwiye ati wa muntu n'uyu,
yule mtu ndio huyo, yule mtu ndiye huyo.
ati wa muntu n'uyo.
Nikasema okay, asante.
Ndavuga ati urakoze kaze kaze.
Karibu karibu. Nilipofika, nimekuja kukwambia nilishukuru kwa ile pesa ulinipa, nilifanya kazi nini, lakini kwa sababu ya maisha ni kama imeisha, naomba unisaidie tena.
Ati narashimye amahera waramfashije, narayakoresheje, ariko kubw'ubuzima wa mutahe waramperanye, nsubire ndagusabe umufashe ubugira kandi.
Kamwambia kwa kweli sina sasa.
Ndamubwira ati ubu
Baadaye ananiambia nisaidie tu, hata nipate posho ya leo tu ya watoto.
ati mfasha, mfasha nawe noronka amahera ya rasiyo y'uno munsi y'abana.
Nikamwambia sina.
Ndamubwira ati ntawe ufise.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia naye posho ya leo na mimi hapa kwa kweli hakuna.
Ndamubwira ati nayo mahera ya rasiyo ngaha nayo mfise, amahera ndayafise, ariko afise ikindi gikorwa, afise ikindi gikorwa.
Fedha ninayo, lakini na shughuli nyingine. Na shughuli nyingine. Nipe basi hata 200.
Ati mpa n'200 ya bisi,
Nende ninunue. Mama. Yaani nipe hata 200.
mama basi n'200
Nende ninunue sukari na kamkate kidogo.
Nze kugura agasukari n'agakate.
Vilikuwa vingali nafuu, sio kama leo hivi.
Ico gihe byari bikiri bikikibene, 200 yari afise icyo amaze.
200 ilikuwa na kazi. Sijui leo labda ni ya karanga tu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa basi nikamwambia 200 sina.
Kubw'ibyo rero ndavuga ati 200 ntafise.
Akaniomba 100, nikamwambia 100 sina.
Ansaba 100, nara 100 ntaryo mfise.
Basi nisaidie hata 50 tu basi.
Basi mpana 50 gusa, ndagura basi akikaranga.
Nitanunua hata karanga. Nikamwambia sina.
Nara ntayo mfise.
Akajua amegundulikana.
Amenya ko namuhinyuye.
Alikwenda na hakurudiaga tena mpaka gisi alifariki.
Yaciye agenda, ntiyasubiye kugaruka ukundi kugera aho yarinze apfa.
Kwa hiyo kuna watu kazi yao ni kufungia wengine.
Kubw'ibyo hari abantu bajejwe kugenda bugariza abandi, bagenda bugariza abandi, bo bagenda n'amasupana yo kugenda bugariza abandi.
Wanakufungia. Yaani wao wanatembea na masipara ya kufungia wengine. Sasa acha nikushauri wewe mwenda mbinguni.
Reka ndaguhanure wowe uriko uraja mu ijuru, uyu yarugarije,
Huyu amefunga. Lakini nitakuambia hapo baadaye.
ariko ndakubwira mu nyuma,
Kuko wengine ni mataa.
abandi bameze nk'amatara,
Taa la kibatari ya namna ile ya kibatari.
amatara nk'aya y'amazutu n'igitoro,
Bwana Yesu atusaidie. Sorry, nani taa la chemli.
amatara y'amazutu
Kwa hiyo wakiwasha lina mwangaza inatoa.
bakishe karafise umuco kerekana,
Bwana Yesu atusaidie. Ina namna inaangaza.
karatanga umuco.
Lakini angalia jinsi gani kama wewe ni taa unaangaza namna gani.
Nimba wewe ugeze mu rugezo rwo kubitara, umurika gute?
Ikiwa umefikia umepanda ngazi,
Waraduza ingazi, waraduza ingazi,
umepanda ngazi, angalia sasa wewe ni taa ya namna gani.
witegereze uri itara rimeze gute?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hii hapa tunayoiona, hii ni sahani ya udongo, sahani ya kaole.
Ibi tubona, iyi ni isahani imeneka,
Hii ni sahani ya kaole.
ni isahani y'ibumba turi kumwe, igaragara ko ari nziza ariko ntiyogejwe, ntishobora kwifunguriramwo.
Tuko pamoja? Inaonekana nzuri, lakini haikusafishwa. Haiwezi kuliwa kitu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa jiulize, wewe ni sahani ya namna gani?
Wibaze wewe uri isahani nziza mugabo imeze gute, imaze kwezwa, canke isahani y'ibumba imeze nabi yanduye badashobora kufunguriramo?
Iliyosafishwa au sahani ya kaole iko kama hii chafu ambayo haiwezi kuliwa iko? Una jina la Ukristo,
Ufise izina ryo kwitwa umukristo, ariko ivyamwa by'ubukristo ntabyo ufise, ntabyo ugira.
lakini matunda ya Ukristo hauna. Huna. Wengine ni limawe hili hapa. Lilishakatwa.
Abandi ni ndimu,
Hii hapa limawe hii.
abandi ni ndimu.
Nikiweka hivyo
Ndiko ndayirya
nasikia lina ukali ndani.
irakarishe, irakarishe,
Kumbe na wewe. Lina ukali ndani.
irakarishe.
Tuko pamoja. Hili limawe.
Iyo ni ndimu.
Kuna wengine uko Mkristo lakini ndani una ukali.
Nawe uri ukaba uri umukristo mugabo muri wewe urakarishe, urakara,
Yaani una ukali, sio ukali wa hasira na yaani una ukali wa limawe.
urakara kumwe kw'indimu.
Bwana Yesu atusaidie. Yaani mnapoongea na mwingine, unapoongea na mwingine, we ni limawe.
Uriko uraganira n'uwundi, wowe umeze nk'indimu.
Unapoongea na wengine uko limawe.
Uriko uravugana n'abandi umeze nk'indimu.
Sikia nikwambie, toka kuwa limawe.
Umviriza ndakubwira, va kuba indimu,
Toka kuwa limawe.
va mu kuba indimu.
Mitaani pote wakikuwa wanasema huyo limawe.
Mu gisagara hose bariko barakubona ati uyu ameze nk'indimu, uyo ni indimu.
Ni limawe. Bwana Yesu atusaidie. Na baada ya kulitumia hili limawe, kawaida yake linakuwa halina kazi nyingine.
Kandi bamaze kuyikoresha iyo ndimu nta kindi bigijejwe.
Hivi nikiisha itumia yote nimemaliza.
Ubu ninamara kuyikoresha yose
Hebu nione. Naona wanakamuaga namna hii. Matokeo yake ya mwisho ni gani?
kutupa
Matokeo yake ni kutupa. Sasa jua na wewe kama uko limawe,
baca bata. Nawe umeze nk'indimu,
Bwana atakutumia.
umwami azogukoresha,
Maana limau kwenye dagaa bichi, kwa wenye kula dagaa bichi,
kuko iyo ndimu mu ndagara mbisi
lina kazi yake nzuri tu.
ifise ico ijejwe ciza.
Tuko pamoja? Limau kwenye dagaa bichi au sijui Migebuka mibichi
Indimu Mu ndagara mbisi canke imikeke mibisi ifise akandi kanovera izana.
ina ladha nyingine inaleta. Na kwenye nyama choma pia ina kazi yake nzuri.
No mu nyama yokeje nayo ifise ico ijejwe.
Tuko pamoja? Lakini baada ya kutumia wanakuwaga wanatupa.
Ariko bamaze kuyikoresha baca bata.
Jihadhari usiwe limawe,
Wiyubare ntube nk'indimu, kuko niwaba indimu baragukoresha, bamaze kugukoresha baca baguta.
kwa sababu ukiwa limawe utatumiwa, wakiisha kutumia wanakutupa. Kazi ya Yesu, akisha kutumia anakutupa.
Yesu amaze kugukoresha aca aguta.
Wengine hapa ni kikombe.
Abandi n'igikombe,
Unaweza kuwa wewe ni kikombe,
urashobora kuba nk'iki gikombe,
wanakutumia tu kwa chai, kwa uji tu, lakini hauna kazi nyingine, haufai kwa kazi nyingine, ni chai tu, aiza uji,
bakagukoresha mu kunywa icayi, mu kunywa akabuyi, ariko nta kindi ujejwe, ntaco umaze ku bindi bikorwa, ni icayi gusa, kumbura akabuyi, ibisanzwe niko umeze.
vitu vya kawaida. Ndivyo ulivyo. Badilika, uwe kitu kingine.
Hinduka ube ikindi kintu.
Mwingine unaona hapa ni kama hii ball hii hapa,
Abandi nk'iki kijage,
yaani kazi yake ni kutia emo yamkini kwa hapo duniani. Duniani wanatia ni maji,
mw'isi bashiramo amazi,
sisi tunaweza kutia damu ndani yake, damu ya Yesu Kristo, na tunaitumia hiyo.
twebwe turashobora gushiramo damu ya Yesu kandi tugakoresha.
Na hapo unaweza ukaweka kwenye glasi,
Nawe urashobora gushira mu kirahure, kandi muri ico kirahure umaze gushiramwo, nimba ari abantu babiri, ukabazimana, bakabanza kwitegereza, bagatangura kuraba ko giteye igomwe.
na kwenye glasi hii ukishaweka, kama ni watu wawili na unawapa, wanaangalia, wanaiona imependeza. Na kawaida yake kwa sababu iko yani hii ni damu, na wakati mwingine ukiangalia glasi iko wazi, inaonesha na vitu vya ndani.
Kandi mu bisanzwe ko iyo ari damu ya Yesu, kandi aca arerekana n'ibirimwo.
Ukiwa chombo chenye kiko wazi, Yesu anasema seme ninyi ni barua zinazosomeka.
Niwaba igikoresho ikigaragara, ati mwebwe muri kete risomeka.
Hii ukiangalia si unaiona mpaka ndani.
Uriko uritegereza, mbega nturaba n'imbere.
Kwa hiyo tuwe barua zinazosomeka, tunaangalia ndani, wanakusoma, wanakuelewa wewe ni nani.
Kubw'ibyo tuba amakete asomwa kugira batwitegereze, bagusome, bakumenye uriwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Lakini pamoja na kuwa iko hivi, hapa kuna chuma.
Ariko hamwe n'ibyo ngaho hari icyuma.
Hiki chuma kazi yake ni kugonga gonga.
Iki cyuma kijejwe kuza kiraseka.
Ikigonga hii glasi, hizi glasi hapa na hii ball, inaweza kavigonga vyote na kavivunja na ikamwaga vimo ndani.
Nibyaseka kuri iki birahure canke kuri iyi jagi, irashobora guseka ko ikabimena, ikamena n'ibirimwo.
Sasa na wewe unaweza kuwa wewe ni glasi, una vitu ndani,
Urashobora kuba umeze nk'ikirahure kandi ufise ibikurimwo,
lakini yani uko fragile, uko fragile, uko kuna namna ulivyo,
ariko uroroshe ukuntu, uroroshe ukuntu, hari ukuntu uteye, bagukozeko gatoya uca umeneka.
yani ukiguswa kidogo tu, yani unakuwa kidogo wakugusi tu umevunjika.
Gatoya gusa bagukozeko uba umenetse.
Tujaribu muone, tukigonga tu hapa utaona hapa itamwaika vyote hapa, vipande vipande hivi.
Duseseko gatoya kiba kigiye, kiba kimenetse.
Ndivyo wengine walivyo.
Abandi niko mumeze.
Toka katika hali hiyo,
Va mukuru muri ahantu umeze,
toka kwenye hiyo hali,
va muri urwo rugezo uriko,
halafu uende kwenye hali nyingine.
winjire mu rundi rugezo.
Hali hiyo haitakusaidia kitu.
Urwo rugezo ntacyo ruzogufasha.
Kubakia na hali hiyo haitakusaidia kitu.
Kugumana uko kuntu ntibizogufasha.
Kubaki tu mimi ni glasi, mimi niko hivi, basi unafurahi, unaona ni sawa.
Kuguma ati je ndi ikirahure, jewe meze uku, ukanezerwa, ukavuga ati ni vyiza.
Sikia nikwambie, sio sawa hapo ulipo.
Ha, si vyiza haba namba aho ugeze.
Panda ngazi, uwe kiumbe kingine, uwe chombo kingine.
Uduga urugezo, ube ikindi caremwe, ube ikindi gikoresho.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Halafu hapa tunaona kuna hiki chombo.
Aha turafise n'aka kabeseni.
Hiki chombo kina kazi yake,
Ico gikoresho hari ico kijejwe,
tutaona kazi yake baadaye.
muraza kubona ico kijejwe mu nyuma.
Hii hapa tuna hii inaitwa, wanaita pendo.
Turafise n'aka gapendo ngaha,
Kazi yake ni kuimba, tusaidie Yesu tunakuomba. Si ndio kazi ya walio wengi wanaitumia hiyo?
bagakoresha mu kuvuza bariko bararirimba ati Yesu dufashe turiko turagusaba.
Tuko pamoja wakimwimbia Bwana. Tuko pamoja. Kwa Biblia hii inaitwaje hii? Simeshaisoma Biblia, inaitwaje hii kwa Biblia? Ndani ya Biblia inaitwaje? Sio kayamba. Ina majina, imo ndani ya Biblia hii. Bwana Yesu atusaidie.
Irimo muri Bibiliya.
Tuko pamoja. Sasa ikishatumiwa,
Imaze gukoreshwa,
Haina kazi nyingine.
Nta kindi bisigaye.
Ndio maana utamuona mtu ni Mkristo,
Nico gituma uzobona umuntu ari umukristo
anaweza akasimama akaimba,
ashobora guhaguruka akaririmba,
lakini katika safari ya mbingu hayumo.
ariko mu rugendo rwo kuja mu ijuru ntarimwo.
Hayumo yeye.
Ntarimwo.
Lakini yuko pale, anaweza kuimba, anaweza kuhubiri, anaweza kufanya mambo, lakini kuna mahali hawezi kwenda.
Ariko ari aho, arashobora kuririmba, arashobora kuvuga ubutumwa, arashobora gukora ibikorwa, ariko hari ahantu atajabuka.
Bwana Yesu atusaidie. Badilika, usiwe katika vyombo hivi.
Hindukira ntube muri ibyo bikoresho.
Alafu tunaona hapa kuna mkasi.
Turabona ko ngaha hari isizo.
Kuna watu ni mikasi.
Hari abantu bameze nk'amasizo.
Yaani hii kazi yake ni kukata nguo.
Ibi bigenda
Kurarua, inakata nguo.
ikata impuzu.
Unaona hapa ilipo?
Urabona hiri
Inanikagawanyia hii nguo vipande viwili.
irangaburira iyi mpuzu mu ibihimba bibiri.
Kwa muda mfupi tu ishachana.
Mu mwanya muto iba yamaze kuyigabura.
Sasa kuna watu ni mikasi.
Hari abantu bameze nk'amasizo, hari abandi bameze nk'amasizo.
Watu ni mikasi. Kazi kwao ni kwenda wanakata wengine.
Igikorwa bajejwe no kugenda batabura abandi.
Kwenye anapita ni kukata tu.
Aho baciye hose bagenda batabura abandi.
Kwenye anapita ni kukata tu.
Aho aciye hose agenda atabura abandi.
Kwenye anapita ni kukata tu.
Aho ashise hose agenda atabura.
Mwenye hakukata anamdunga, anamchoma.
Uwatatabuye agera isiga amukomerekeje.
Yaani ye kazi yake ni kwenda anakatakata wengine.
Icajejwe no kugenda atabura abandi.
Unajua hii?
Urazi, urazi naka urabizi.
Unajua fulani, unajua. Sasa mchunguze vizuri.
Rero murabe neza.
Haoni anakuwa na karangi?
Wewe ntubona ko amaze kugira agenda atabura, agenda kuri uyu agatabura, akagenda kuri uyu akatabura.
Anaenda kwa huyu anamkata. Anaenda kwa huyu anamkata. Anafika watu kama 30.
Amaze gutabura abantu nka 30 bose abasize yabatabuye bose.
Wote amewakatakata. Wote amewakata. Unajua? Fulani unamfahamu?
Nakura munsi ubu rero yatandukanye n'umugabo wiwe, kandi ko batandukanye hinga urabe.
Hivi ameachana na mume wake. Na hivi wameachana. Ngoja uone. Yuko na mume anakuja kumtembelea saa 6 ya usiku.
Hari umugabo aza kumuramutsa saa 6 z'ijoro, saa 6 z'ijoro.
Saa 6 ya usiku. Ndio maana ameacha mume wake.
Nico gituma yataye umugabo wiwe, nico gituma yataye umugore wiwe.
Ndio maana ameacha mke wake. Yaani yeye anakwenda anakatakata tu.
Wewe agenda atabura gusa, nta cyiza afise, agenda atabura, agenda atabura.
Hana jema. Ni kukata tu. Anakata. Acha kuwa mkasi wa kwenda unakata wengine.
Reka kuba nk'isizo yo kugenda utabura abandi,
Wacha kuwa mkasi.
reka kuba nk'isizo,
Usiwe mkasi.
ntube nk'isizo.
Yaani ukishaenda unakata, alafu cha ajabu baada hawaishaki kukata tu huko tu.
Niba uriko uragenda utabura,
Wanakuja na kwa mchungaji na yeye wamkate.
baza no kumwungere kugira nabo bamutabure, bayegera n'umwungere kugira nabo bamutabure.
Mchungaji wanakuja na kwa mchungaji wamkate. Kama hata kwa makini na yeye wanamkata kachu.
Nimba atari bube maso nawe baramutabura.
Sasa yeye ikiwa ni mchungaji wanamkata vipande viwili.
Nimba ari umwungere baca bamutaburamo ibihimba bibiri.
Wanamkata kati kwa kati, wanamtenganisha. Unajua mchungaji?
Urazi umwungere,
Mimi unajua mimi nimependa tu kukwambia.
urazi ko je nashimye kukubwira, kumbura abandi ntibari bukubwire, abandi ntibazogira umutima nk'uwanje,
Labda wengine hawatakwambia. Hawatakuwa na moyo kama wangu. Hata kama wakati mwingine ndio hivyo tena, lakini nimependa leo nikwambie kabla ya wakati.
naho ikindi gihe bimeze uko. Ariko uno munsi nashimye ndakubwire imbere y'igihe,
Ndio hivyo nataka ujue.
nkeneye kubimenya.
Pamoja na hivyo tutachunguza.
Hamwe n'ibyo birabe neza.
Lakini wewe ni mchungaji, lakini unaona yule binti fulani yule anataka kuolewa, yule mtaka kufungisha ndoa yule.
Wowe uri umwungere, ariko urabona urya mukobwa agomba musezeranye ubukwe,
Yule yule.
urya nyina, urya nyina
Yule yule. Ana ukimwi.
afise sida.
Mchungaji, mnajua mwareshe, mnaamini tu basi.
Urazi umwungere, urazi muri areshe murizera gusa,
Hadi mahaji na hilo.
atazanye ico.
Anaambia unajua mchungaji, unajua yule mama kwa kusemana mitaani pale pote,
Urazi umwungere, urazi urya mu mama mu kuvugana mu gisagara hose
yani amezagaza maneno,
yarasanzaje amajambo, ntashobora gutahurika.
hawezi kueleweka, hafahamiki. Watu wote wanamsema, huyu anamsema, huyu anamsema, huyu anamsema, huyu kila mmoja anamsema.
Abantu bose bamuvuga nabi, uyu amuvuga nabi, uyu nawe akamuvuga nabi, uyu nawe akamuvuga nabi, umwe wese ukwiwe amuvuga nabi.
Nakuja kumkata mchungaji.
Aje gutabagura mu ngere.
Kuwa makini usije kumkata mchungaji.
Wiyubare ntube umuntu wo kuza gutabagura umwungere.
Sasa ukipata bahati mbaya nakuja kwangu, nitakutoa nishati, utajishangaa.
Niwaje iwanje nzogukuraho, ndakwirukanye uzokwitangarirako.
Bwana Yesu atusaidie. Kuja kuniroga.
Uze kundoga,
Nakuja na mkasi unikate matumbo tumbo yote nikiwa ninaona hivi hivi.
uze nasizo kugira unce ucagagura amara ndiko ndakubona.
Mtu mmoja kule nilikokuwa naabudu akataka kuja kunikata mara mbili, anikate matumbo tumbo.
Umuntu umwe harya nawe arasenga agomba kuza kugira ancagagura amara.
Sasa alivyokuja kuniambia,
Amaze kuza kumbarira urusaku, ndamubaza ikibazo.
nikamuuliza swali. Ni Yesu alikutuma?
Mbega Yesu niwe yagutumye uze kumbarira ibyo?
Unajua ni benili. Sema toa jibu.
Urazi jatanga inyishu.
Ni Yesu alikwambia unaambie?
Ni Yesu yakubwiye ngo umbwire?
Atoka nenda zako.
Ati genda.
Kuja kuniletea letea kuniuta kuniua hapa mimi.
Uzana amajambo y'urusaku ugomba kunyica.
Sasa kuwa makini.
Wiyubare.
Watu ambao wanawajia ni masizo.
Abantu baza nk'amasizo
Yaani wewe wakate.
batabagure wewe.
Hapa kuna kalamu.
Hari ikaramu.
Bwana Yesu atusaidie. Kalamu kazi yake nini?
Mbega ikaramu ijejwe iki?
Tuko pamoja? Kazi yake kuandika.
Ijejwe kwandika.
Sasa kuna watu kazi yao ni kuandika tu.
Hari abantu rero bajejwe kwandika.
Ni watangaza habari.
N'abamenyesha amakuru.
Tuko pamoja? Ni watangaza habari.
N'abamenyesha amakuru.
Kuliko kuandika ya Yesu, wanaandika ya duniani.
Kukwandika ibya Yesu, bandika ibyo mu isi.
Acha kuwa kalamu.
Reka kuba nk'ikaramu.
Acha kuwa kalamu.
Reka kuba nk'ikaramu.
Usiwe kalamu ya uongo.
Ntube ikaramu y'ububeshi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndani ya Biblia Bwana anasema eti kalamu za uongo zimeonekana.
Ati amakaramu y'ibinyoma yarabonetse.
Je, mmeshasoma hiyo sehemu?
Mbega umaze gusoma aho hantu?
Eti pameonekanika kalamu za uongo.
Ati habonetse amakaramu y'ibinyoma.
Yako hapo.
Ari aho.
Wameandika.
Baranditse.
Sasa kuwa makini, usiwe kalamu.
Kubw'ibyo wiyubare, ntumere nk'ikaramu.
Sasa basi, tusonge mbele.
Kubw'ibyo rero,
Hili hapa ni limawe pia, lakini haijakatwa.
iyi nayo ni indimu, ariko ntibarayikata.
Huyu ni binti,
Uyu ni umukobwa,
hajaolewa bado, lakini ukimuona unaona ameng'ang'a, si unaona linapendeza na rangi nzuri tu.
ntararongorwa. Ntubona ko riteye igomwe kandi rifise akabara keza?
Jamani, ni kweli si kweli?
Ni by'ukuri.
Linapendeza na rangi nzuri,
Bisa neza, birateye igomwe, bifise akabara keza, bifise akabara keza.
linapendeza kabisa kabisa. Sasa unaolewa, ukishaolewa, yani maana yake mume sasa, ile wanasema kata keki, si ndio wanaitaga hiyo?
Ukarongorwa, maze kurongorwa,
Eti akate keki. Wewe unafikiri eti wanafanya harusi wanakata keki?
reka bavuga
Wanafikiri anakata mke aone kama ni mzuri.
ngo kati gato, agakati gato kugira arabe kuryoshe.
Anaambia kata keki, anakata.
Ati kati gato.
Wanashika wote wawili, wanashika wote wawili kukata keki.
Ego, bafata bose babiri mu gukata buri gato, ukuboko kumwe n'ukundi, bakahinduka bakaba umwe, bagata buri gato.
Mkono mmoja na mkono mwingine, wote unageuka mmoja, wanakata keki. Wanakata, oh, yani ubarikiwe na Bwana. Wanakata keki.
Bafata bagakata igato.
Bwana, hii kazi yake kuchomana tu, haikukata hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa basi, mume akiisha kata,
Rero umugabo amaze gukata iyo gato,
akisha kuwa nayo ndani ya nyumba,
amaze kuyigira mu rugo, agatangara.
anashangaa. Huu ni ule mchumba niliyekuwa ninaongea naye
Mbega uyu ni wa mufiyanse twayaga neza canke barampinduriye n'uwundi?
au ni mwingine? Anageuka limawe ndani ya nyumba.
Ahinduka umururazi,
Anageuka limawe.
aca ahinduka nk'indimu.
Siku chache ulimuona baba amependeza pendeza,
Mu minsi mike wabonye umupapa ariko
bado wangali wanakatakata keki,
bakiriko bakimaze iminsi bakata igato, asa neza, ateye igomwe.
anapendeza. Mutizame nyuma ya miezi mitano misita,
Uze umwitegereze mu nyuma y'amezi 5, 6, inyuma y'umwaka, imyaka 2,
nyuma ya mwaka miaka miwili, nyuma ya miaka miwili mitatu, nyuma ya miaka mitatu minne, anaanza kulia.
nyuma y'imyaka 2, 3, nyuma y'imyaka 3, 4, atangura kurira.
Unaangalia ule uzuri alikuwa nao unaukosa,
Karaba bwa bwiza yari afise bwaraheze, ukawubura,
haupati tena, umepotea wote.
bose bwarakamanganye.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia mabinti,
Umviriza abakobwa,
msiwi limawe.
ntimube nk'indimu.
Unaonekana mwenye kupendeza kwa sababu unataka kuolewa,
Ukaboneka nk'uwituteye igomwe, umeze neza kubera uko urarondera kurongorwa,
na unacheka kwa sababu unataka kuolewa.
kandi ukamwenyura kuko ukeneye kurongorwa.
Ukishaolewa unakuwa limawe.
Wamara kurongorwa ugahinduka umururazi, kandi nuba nk'umururazi gusa, kuko umururazi hari ibindi bijana.
Tena hauwi limawe tu, sababu limawe lina vitu vingine vinaendana vyote. Unaanza kuchukua sasa pilipili moni hapa. Unachukua pilipili moni,
Ugafata n'agapiripiri,
unachukua unaweka ndani ya kinu, unaanza sasa kutwanga.
ugashyira mu isekuru, ugasekura.
Sasa unatwanga sasa.
Uriko urasekura rero,
Ila akija mume,
umugabo uko aje kose,
Limawe linamwea likali
Umubera umururazi ugakara, kandi ukongereza ko ipiripiri ukamubaba,
na pilipili inamuwasha. Alafu wewe unamletea nyanya unampa.
ukaca umuzanira urutore ukamuha,
Unamletea nyanya unampa.
ukamuzanira urutore ukamuha.
Sasa nyanya linakuwa na pilipili na nani ndani?
Urutore rurimo ipiripiri n'ibindi muri go.
Mama fulani.
Mama naka,
Hivi kweli
mu by'ukuri
mbona limao na pilipili ni vingi ndani?
nubwo ipiripiri n'indimu byose byabaye byinshi,
Umesha shiba ndo maana.
wahaze aricyo gituma
Mbona hukusema toka mwanzo kama ina pilipili?
ugitangura gufungura kutabuze ko urimo ipiripiri.
Badilikeni wakina mama.
Hindura izo ngeso mwaba mama,
Badilikeni.
muhinduke.
Unajua eti mwanamke ni taa
Ati umugore ni itara
la kuangaza.
rimurika.
Ndio maana Kristo anasema habari za yeye na kanisa.
Nico gituma Kristo avuga amakuru y'umugeni nawe ari we Kristo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hili hapa pia ni taa.
Iri naryo ni itara, iryo naryo ni itara.
Hii ni taa hili. Hili taa
Iri tara
ukiwasha linawaka vizuri bila shida.
wakije ryaka neza.
Nakumbuka wakati nilikuwa nalitumia nilikuwa nawaka vizuri sana chumbani.
Ndibuka nkikirikoresha ryaka neza mu cyumba.
Naambia mama watoto, unaona hiyo? Nawaka vizuri. Sasa sijui kuna nafasi panavuja vuja, ikawa inavujisha petroli nikaiacha hiyo. Sasa imagine taa linafanana vizuri lakini linavuja.
Nasanze ari ahantu kariko karava. Wibaza itara risa neza ariko rifise ahantu riva.
Sasa kuna wengine ni mataa,
Hari abandi n'amatara
lakini tena wakati mwingine ni taa lakini wanavuja.
yaka, kandi ikindi gihe ni itara ariko bafise aho bava.
Yeye ni taa lakini anavuja.
We ni itara ariko rirava.
Kila bwana akitia petroli,
Uko uhora washizemwo amavuta ariryo gitoro, ashizemwo amavuta agenda ava.
kitia mafuta ndani, yanaisha yote, yanaishia chini. Wakristo wa aina hiyo,
Abakristo bo mu ubwo buryo, uri itara ariko ugenda uva,
uko taa lakini unavuja, unavuja.
ugenda urava.
Acha kuvuja.
Reka
Maisha ya kazi ya hii mnaiona hii hapa. Hii yenyewe haina maneno, kazi yake ni haina.
iyi ntacyo imaze. Oya, nta majambo menshi yo irahanagura.
Bwana Yesu atusaidie. Kuna nafasi unavuja.
Hari ahantu ugenda urava.
Jichunguze, uko taa ya namna gani?
Wisuzume, uri itara rimeze gute?
Unataka kuangaza
Ugomba kumurika
lakini baadaye mwangaza unapotea
ariko umuco ugakamangana,
kwa sababu mafuta yanavuja.
kuko amavuta agenda asesekara.
Acha kuvujisha.
Reka kuza urasesa.
Wengine ni vino,
Abandi bameze nk'isekuro, bajejwe gusekura, gusekura.
kazi yao ni kutwanga tu, yaani kutwanga tu. Kila mwenye akija anamtwanga tu, kila mwenye kuja anamtwanga.
Uje wese aramusekura, uje wese aramuseka.
Ye kazi yake ni kutwanga watu tu,
We ajejwe guseka abantu,
kazi yake ndio hiyo tu. Kila anakugeuza muhogo au nini au pilipili, anakutwanga.
gusekura nicyo ajejwe. Aguhindura umwumbati canke ipiripiri akagusekura.
Kwa nini kuwa kino?
Kubera kuba nk'isekuro.
Kwa nini?
Kubera iki?
Nataka uende unajijua, ujijue uko sehemu gani.
Gomba ugende wirondeza kugira wimenye aho uri, umenye ikibanza urimwo.
Ujijue uko sehemu gani. Hili hapa ni dumu.
Aha n'akabido, Aka n'akabido, kandi muri aka kabido harimwo amaraso,
Hili ni dumu. Na ndani ya hili dumu mna damu ndani. Kwa pamoja, mna damu ya Yesu ndani.
harimo damu ya Yesu muriko.
Kazi yake naweka mimi hapa,
Ico kajejwe, ndasukamo jewe, maze gushiramo
nikiisha weka ikijaa na kunywa.
yuzuye nkanywa.
Ndio kazi yake.
Nico kijejwe.
Matokeo yake ikiisha ndani
Duhejeje muri yo dukoresha iki?
unaifanyisha nini? Haina kazi tena.
Ntaco igikorwa kiba gisigaje.
Ndivyo Wakristo wengine walivyo,
Abandi bakristo nuko bameze,
ni kama vichupa namna hii.
ni nk'ibyo bidude bimeze uko.
Bwana akishavitumia
Uhora amaze kubikoresha,
kuna siku ya kuvitupa.
hari umunsi wo kubita,
Huko siku ya kuvitupa.
hari umunsi wo kubita.
Hapa hivi tuna soda hii na huu mkenge huwa. Hii nimeitumia tu mapema tu. Sasa waliniletea hiyo, kaletea na huu mkenge. Sasa nikaona huu mkenge sababisha ninywe vidogo kweli. Hii hapa hutu tunapita humu si tudogo sana jamani.
Duca hano mbega si duke rwose.
Kajari, nikaona hii hapa.
Ndavuga ati turancereza ndashira ku munwa.
Nikatia tu mdomoni tu. Sawa. Baada ya kutumia hii kitu, nini kazi yake nini tena?
Maze gukoresha ibyari birimwo, ikiba gisigaye ni uguta.
Nikisha tumia nimemaliza. Ina kazi gani? Mtaiona zimejaa kwenye mifereji na sehemu mbalimbali.
Muzobisanga byuzuye mu mabarabara, mu mishinge hariya, bica bihinduka ubucafu mu gisagara,
Inakuwa ni uchafu. Bwana Yesu atusaidie. Inageuka uchafu.
bihinduka ubucafu.
Sasa wengine nataka uelewe, wengine ni vitunguu.
Abandi rero nkeneye kutahura, abandi bameze nk'ibitunguru,
Wengine ni vitunguu.
abandi n'ibitunguru.
Kwa hiyo kazi ya kitunguu,
Igikorwa c'igitunguru,
nyanya umeshindwa kuila. Ilikuwa chumvi. Uzoei wewe. Sasa wewe. Ndio hivyo sawa, kuna Wakristo hawa wameishi mjini mjini, hii hawajui hata ni nini. Sisi tuishi kijijini, ndio maana tunaijua hii. Sasa Bwana Yesu atusaidie. Vitunguu hivi vina kazi.
ibitunguru rero birafise ico bijejwe.
Ikiwa mama anajua huduma yake,
Nimba umukenyezi azi ico bimaze,
huyu mfuko kameleta hivi vyombo, baadaye haina kazi tena.
aka gafuko niko kazanye ibikoresho, kamaze kubishikana ntacyo kiba kakimaze,
Itarudi tena kutumika kazi ya kutafuta vitu vya aina hii vikiwepo, vikija tena.
gasubira gukoresha, kagiye gusubira gusuma,
Bila hivyo haina kazi.
atari uko ntacyo kagifise.
Alafu tunakatakata vitunguu, tunafanya chakula.
Tugagatagura ibitunguru, tugategura ibyo kurya.
Sasa jiulize, wewe ni kitunguu?
Bibaze rero, mbega uri igitunguru
Wewe ni kitunguu au wewe ni pilipili au wewe ni nyanya mshumaa?
canke uri piripiri canke uri intore?
Uko kiumbe gani? Uko kitu gani katika nyumba ya mtu tajiri?
Mbega uri igikoresho kiri mu nzu y'umuntu mutunzi?
We ni nani? Uko nani ndani ya nyumba ya mtu tajiri?
Urinde mu nzu y'umuntu w'umutunzi?
Hapa naona kuna randa hapa.
Aha ndabona hariho,
Hii randa
ndabona ngaha hariho irabo, bayita irabo.
hii inaitwa randa hii. Kazi yake ni kuranda kitu kinachoitwa mbao.
Ikijejwe ni ukuranda ico bita imbaho,
Ndio imeranda huu mnayoiona hapa, hichi chombo hichi hapa,
niyo yaranze ikico ikimezi iri ngaha kugira kihingure neza.
ili kiifanye vizuri. Kwa hiyo kuna watu wengine ni maranda,
Hari abandi rero bameze nk'amarabo,
kazi yao kuranda wengine ili wawatengeneze.
bameze baraho kugira bahingure abandi, babaze abandi kugira babahingure neza.
Anaranda mwingine ili amtengeneze. Huyu unakuja tayari mwingine amekuchukua, amekukatakata na mkasi,
Ukaza wahuye n'umuntu yagutabaguye n'isizo, ugahura n'abantu bagutabaguye n'isizo,
amekukatakata na mkasi. Sasa ukisha katwa katwa unakutana na maranda.
umaze gutabagurwa ukaca uhura rero n'amarabo, rabo igatangura kukubaza neza, ikakubaza neza, ikakubaza neza, ikakubwira ati oya, urazi hamwe n'ivyo hari abandi bononekaye, ariko
Sasa randa inakuranda vizuri na kutengeneza, inakuranda vizuri. Nakwambia hapana, sikia, unajua tena ndio hivyo. Kuna wengine wameharibika, lakini wewe kuwa makini tu.
Yesu ni Bwana.
Haracari ivyizigiro.
Yesu atakufanyia mema.
Yesu arakugira neza.
Yesu ni mzuri.
Yesu ni mwiza.
Yesu kazi yake ni nzuri.
Yesu ajejwe neza, akora neza.
Anakwambia maneno ya kukutia moyo.
Akubwira amajambo yo kugushiramo intege.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hao wako hivyo, wengine ni pasi.
Abo nabo bameze uko. Abandi nabo bameze nk'amapasi.
Yaani yeye ni kuchomeka,
Wewe arashira ku muriro, akaronka mu bushuhe, akakugorora neza, Akakugorora.
anakugoma vizuri, anakugoma. Lakini ujue katika kugoma nguo
Umenye mu kugorora impuzu Mbega n'ikirongo ubushuhe.
sinapataga moto. Sasa wako wengine kazi yao ni kukugoma.
Hari abandi bajeje kukugorora.
Sasa mle kukugoma utasikia unaungua ungua,
Muri uko kukugorora ushobora kumva uri kurasha.
unaungua. Kubali kuungua, lakini ugomwe unyooke.
Ushobora kumva uri kurasha. Emera kumva uwo bushuhe, ariko wemere ugororoke.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuko watu huduma yao ni hiyo, kazi yake yeye anakuangalia, anasema "Acha ni mgome anyooke."
Hari abantu bajejwe ico. Arakwitegereza akavuga ati: "Reka ndamugorore kugira agororoke."
Anakugoma kama nguo, mistari yote iliyokuwa ndani yako yote anaitoa,
Arakugorora nk'umwambaro. Ya mifunyunyu yose arayikuramwo, Ukavaho wagororotse.
halafu unatoka umenyoka. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa kuwa mtu at least basi
Kumbure winanate, umere nk'ipasi,
uwe pasi basi, uona uhakisha kunyoosha wengine, Unakuwa yani leo unakutana kwa lugha nyingine inakuwa ni wa evangelist.
umenye ukuntu uri bugorora abandi. Ube umuvugabutumwa.
Kazi yao anakutana na mtu anamtengeneza, akiona anamsumbua sumbua anamleta kwa mchungaji.
Bahura n'umuntu bakamuhingura. Yabona ariko aramugora, akamwegereza kumwungere.
Mchungaji sasa anaanza kumgoma pole pole.
Umwungere akagenda ariko aramugorora buke buke.
Sikia, ni kweli, lakini mambo yako hivi.
Umviriza, n'iby'ukuri, ariko hamwe n'ibyo bimeze uku, akakugorora kugera aho agororoka.
Anamgoma mpaka ananyoka. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini ni mpaka na yeye akubali,
Nishitsi nawe yemere kugororwa.
mpaka akubali. Kuna wengine hawakubali kunyoshwa.
Kushitsi nawe yemere. Hari abandi batemera kugororwa.
Unataka kumnyosha wapi?
Ugomba kumugorora kanka.
Yaani mnagoma hii sehemu, ukikunjua ili ugome upande mwingine, pale kulimaliza palishajikunja tena,
Ukagorora uru ruhande, wahindukiza kugira ugorora ahandi, hajya watanguriye hamaze kugira ibifunya.
Unageuza tena, unaisambaza kama ni shati unamgeuza, unanyosha, unanyosha.
Gahindura kandi, ukasanzaza, Ukagorora, ukagorora.
Ukitaka kugoma kwenye shingo, hai sehemu nyingine imejikunja tena.
Ugasanga hahandi watangurira hamaze kwizinga.
Sasa unatoka jasho ili umnyoshe.
Ukabira icuya kugira umugorore.
Ni kweli kunyoosha kuna shida,
N'iby'ukuri kugorora birababaza.
Na mwenye kunyoosha anatokaga jasho wakati mwingine.
N'uriko arakugorora nawe arabira icuya ikindi gihe.
Sasa mizali yeye mwenye kunyoosha anatoka jasho, hajachoka.
Kumbure rero ko uriko arakugorora abize icuya mugabo ntararuha.
Kubali na wewe kunyooshwa,
Wemere nawe uce bugufi akomeze kukugorora.
Kubali kunyooshwa.
Wemere kugororwa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Je, wewe ni pasi?
Mbega wewe uri pasi?
Unajijua. Wengine ni vitambaa tu,
Abandi n'ibitambara.
yaani ni kitambaa tu cha kufunika tu inzi wasiingie.
Abandi n'ibitambaro byo gufuka kugira isazi ntizitome.
Hana kazi, yeye ni kitambaa tu, kazi yake kufunika.
Ajejwe n'igitambaro. Igikorwa ciwe no gufuka.
Amemuona mtu amefanya uovu, kuna shida, mwache.
Yabonye umuntu yakoze ibibi akavuga ati: "Uyo murekere uko."
Amesimama hapa, bahati mbaya ana ujauzito wa haramu.
Ahagaze hano, ibakwe ribi, Afise inda y'ishushu.
Kwa pamoja yazungumze, ana ujauzito wa haramu
Afise inda y'ikinyendaro,
na anasimama kuimba, lakini bado anaificha.
Agahagarara kuririmba mugabo akayinyegeza.
Kisha wewe umejua,
Wowe ukabimenya,
nakaa kimya, Umefunika, ndio hiyo kitambaa kazi yake.
kiburamira. Umeze nk'iki gitambara kiguma gifuka.
Kazi yao ni kufunika funika, Funika funika zambi, Funga funga zambi.
Bajeje gufuka. Baguma bafukafuka ibyaha. Ibyaha.
Acha kufunika zambi.
Reka gufukafuka ibyaha.
Zambi haifunikwi.
Ibyaha ntibabifuka.
Ukiifunika itakufanyia vituko siku moja.
Niwabifuka izo gukorera amarorerwa umunsi uri hano.
Halafu kuna hiki sijui inaita kibeti hiki kwa pamoja vya wakina mama hivi.
Hariho iki giporte-monnaie c'abamama.
Hii ndani unakutana mna vitu vitu ndani.
Usanga harimo ibintu.
Tuko pamoja? Mna vitu ndani.
Hari ibintu birimo.
Niulize, mnakuaga nini mara kwa mara?
Mbega habamwo iki?
Unaona vitu wameniambia, wanakwepa vingine. Wanasema mnakuaga pesa, mnakuaga simu, hamunaga vioo vidogo vidogo vya kujiangalia na poda na vile vitu vingine vile.
Iyo mbega nta cirori bashiramwo n'agapudire?
Mbona hivyo mvisemi hivi? Unaona hicho kitu? Hivyo navyo vimo ndani, unakutana vimo ndani.
Ivyo navyo biba birimwo.
Anachukua tu
Akaraba gusa akagira akirembaremba neza.
anafika barabarani. Alafu kwa anaangalia. Sasa anaangalia kama kuna vijana wanamuona baba.
Araba ko hari imisore iriko iramuraba.
Sasa mwenye ukimsubalia sana anakuwa kama anacheka cheka kidogo, uone na meno nayo.
Wamusamarira gose akamera nk'ariko aramwenyura kugira urabe n'amenyo nayo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usiwe hivyo.
Ntukamere uko,
Usiwe hivyo.
ntumere uko,
Usiwe hivyo.
ntukamere uko.
Wengine ni masefuria.
Abandi bameze nk'amasefuriya,
Kazi yao tu ni kupika, kuchemsha vitu basi.
bajejwe gutegurwamo ibintu, guteka,
Tu basi.
nico gusa,
Hawana kazi nyingine.
nta kindi bajejwe,
Hawana jambo jingine.
nta kindi bajejwe, igikorwa cabo nico.
Kazi yao ni hiyo. Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni. Wengine ni mafuta.
Abandi n'amavuta,
Tuko pamoja? Wengine ni mafuta.
abandi n'amavuta.
Sasa jichunguze, wewe ni mafuta,
Mbega wowe uri amavuta?
na ukiwa kwa mafuta ni ya aina gani?
Nimba uri amavuta, ni amavuta bwoko ki?
Ni mafuta ya aina gani uko?
Ni amavuta bwoko ki?
Unaona mengine haya hapa yanateremka. Yanateremka hapa. Yanafanana na rangi ya damu ya mzee hapa. Tuko pamoja? Mafuta hayo yameteremka. Ukiangalia haya,
Aya nayo n'amavuta uriko urayitegereza,
hii kazi yake ni kutoa mafuta. Lakini mafuta yanayotoka
iki kijejwe gutanga amavuta, ariko amavuta avamwo
yanataka kufanana
agomba gusa.
na damu ya mzee. Uko pamoja? Unaweza kufikiri kama ni damu ya Yesu, lakini kumbe sio yenyewe. Sawa?
Ushobora kwibaza ko ari damu Yesu, mugabo siyo, kuko agomba gusa na rouge bordeaux.
Sasa hapa napo kuna mafuta.
Aha naho hakaba amavuta.
Nataka uelewe kuko watu ndo jinsi walivyo.
Hari abantu nuko bameze.
Hapa ni mafuta hapa.
Aya n'ayandi nayo n'amavuta.
Lakini haya mafuta
Aya mavuta rero
kazi yake ukiweka humu
icyo ajejwe, ususemwo
unaona yanafananaje? Tuko pamoja? Meusi hapo, si ndio?
arirabura, icyo ajejwe
Ndo kazi yake. Sasa kazi yake haya mafuta meusi ni kwenda yanachafua wengine.
agenda yanduza abandi,
Yaani kila mtu akisema mna maneno ya kuchafua tu.
agenda yanduza abandi,
Yaani hawezi kukaa karibu yako bila kukuchafua.
ntashobora kuguma hafi yawe atakwanduje.
Mengine yani yenyewe ukifinya tu hivi, unaona ukifinya tu hivi tayari yanachafua, yanaweza kachafua hivi vitu vyote hapa.
Arashobora kwandura ibintu byose hano
Vyote hivi, hebu angalia, vyote vishachafuka kwa muda mfupi. Tena kakitu kadogo kama.
mu mwanya muto, kandi ari akantu gatoya nk'ako.
Utakuja uangalie. Muda mfupi imeshachafua hii sehemu yote yote.
Yamaze kwandura ibintu byose byari byiza byose byose yamaze kwandura,
Sehemu yote hii. Hebu angalia na mimi mwenyewe nishachafuka.
n'intoke zamaze kwandura.
Ndio hii kazi ya hii vitu vya aina hiyo.
Ibi bintu bimeze uku niko bimeze, yamaze kwandura.
Ishachafua. Unaona imeshachafua hii. Sasa basi kuko wengine pamoja. Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Haya ni mafuta machafu yameharibu.
Ayo n'amavuta mabi yamaze konona,
Ni Wakristo wengine wako wanafanana ni mafuta.
basa n'amavuta,
No. Utafikiri Roho Mtakatifu.
umengo bafise mpwemu yera, baruzuza umengo bafise mpwemu yera.
Ni mafuta lakini ni machafu.
N'amavuta ariko yirabura.
Sijui kama mnanielewa hicho.
Sinzi ko mwabitahuye ibyo.
Wako hivyo, ni mafuta lakini machafu.
Bameze uko. Ni amavuta ariko yirabura mabi yanduza.
Unaona kisi ananigeuza mkono?
Urabona ingene yampinduye amaboko n'inzara zose.
Ni mafuta lakini sio mafuta mazuri.
Ni amavuta ariko si amavuta meza.
Kwa lugha nyingine
Mu yindi mvugo
utafikiri Roho Mtakatifu,
umengo ni Mpwemu Yera.
lakini jua hivi jinsi nilivyo hivi, mwenye nitagusa atasalimika kweli?
Mbega uwo ndaza gukora ko araza
Yeyote nitagusi hivi atasalimika?
gusa neza, uwo ndi bukore ko uwo yosa neza.
Yamkini mwe mtakuwa sawa. Hebu nijaribu kidogo, mnaonaje?
Muca mumbona gute?
Vinapendeza? Tuko pamoja? Kuko watu wa aina hiyo, hata kikugusi tu
Ari abantu agukoze ko gatoya aba yamaze kukwandutsa, ubwo nyene aba yakwandutsa.
tayari ameshatoka amekuharibu tayari. Ili kupata usalama,
Kugira uronke amahoro,
ili kupata usalama,
kugira uronke amahirwe,
kitu cha kufanya ni nini?
icyo ukora ni ikihe?
Ni mpaka tupate kitu kinachoitwa sabuni.
Ni mpaka uronse ikintu cyitwa isabune.
Upate sabuni,
Usubire uronke isabune, kandi ntibigarukire aho, si isabune gusa, kuko isabune
na isitoshi pia si sabuni tu, kwa sababu sabuni unaweza ukawa nayo lakini sikusaidii kitu.
urashobora kuyigira ariko ntigire icyo imaze.
Lakini mpaka ukipata sabuni unapata na damu ya Yesu.
Ariko uronse isabune ukaronka na damu ya Yesu, iyi damu ya Yesu rero irafise ububasha bwo kukweza neza rwose.
Hii damu ya Yesu ina uwezo wa kuweza kukusafisha vizuri kabisa. Ina uwezo wa kukusafisha,
Ifise ububasha bwo kukweza ukamererwa neza.
unakuwa vizuri. Halafu sasa kunakuwa na vitambaa.
Hama rero haca habaho n'ibitambara, ibinyuko.
Hii vitambaa vinaonekana havina kazi kubwa,
Ibyo binyuko bigaragara ko ata gikorwa kinini bifise, ariko bifise igikorwa cyo gufasha isabune,
lakini kazi yake kinaisaidia sabuni. Maana kama ungeoshwa
kuko nimba wari kwiyoza n'amaritiro 20,
na lita 20, sasa unaoshwa
uca wozwa
na damu chache tu,
amaraso
chache sana.
damu nkeya.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hii ndio kazi ya hii.
Icyo nico gikorwa c'ico gitambara.
Bwana Yesu atusaidie. Hebu leta hiyo sufuria hapo. Nilitaka muone hii yote hii. Unaweza kuwa chombo lakini unavuja.
Urashobora kuba igikoresho mugabo kiva.
Bwana Yesu atusaidie. Ukisha kuwa unavuja, huwezi kusaidia chochote.
Umaze kuba igikoresho kiva ntaco ushobora kugifashije.
Huwezi kusaidia chochote kwa sababu unavuja.
Urapfa.
Unaona sasa? Bwana Yesu atusaidie. Tayari mikono yangu inarudi vile vile. Lakini nataka nikwambie, nataka uelewe. Ndio maana kuwa makini. Tunaona nimenawa, lakini kwenye makucha vimetoka vyote?
Mana mu nzara byavuyemo byose.
Havitoki vyote.
Byavuyemo.
Mpaka tena patachukua siku ngapi
Azofata iminsi igihe kugira bive.
ili vitoke? Ndipo Yesu anasema, Bwana wa uzima anasema, tokeni kati yao enyi watu wangu, msishiriki dhambi yao. Tokeni kati yao, usijichanganyi nao, usishiriki dhambi yao. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo Yesu anasema, kama ukiangalia hapa kuna vingine viglasi glasi.
Niko Yesu avuga. Uravye hari ibindi by'ibirahure,
Bwana Yesu atusaidie. Ukiviona hivi,
uracyitegereza ibi.
hizi hapa
Ibi birahure rero
ni glasi.
ni ibirahure.
Yaani naweza kusema watu wanaziita glasi lakini si glasi.
Tubyita ibirahure mugabo n'ibikombe.
Kwa pamoja. Ukiangalia hivi vikombe hapa,
Witegereje ibi bikombe hano,
kwa pamoja,
turi kumwe,
havina utofauti.
nta butandukanye bifitaniye n'iki hano,
Havina utofauti.
nta butandukanye.
Lakini je, vinang'aa sawa sawa?
Mbega birakayangana cyo kimwe?
Ndio Yesu anasema
Niko Yesu avuga, umwami nyene ubugabo.
huyu ni Bwana wa uzima. Lakini mtu akijitenga,
Ati umuntu niyitandukanya, umuntu niyitandukanya, niwitandukanya nabo, niwitandukanya ukiyeza,
mtu akijitenga, ukijitenga nao, ukijitenga ukajisafisha, eti utakuwa chombo ambacho Bwana atakisafisha vizuri,
uzoba igikoresho Uhoraho azokweza neza, hama kigira igikorwa cyo kumukorera igikorwa cyiza cyose.
halafu kiwe na kazi ya kumfanyia kazi kila kazi iliyo njema.
Amen.
Ukisha kutengenezwa
Niwamara guhingurwa ushobore kuba igikoresho cyiza,
uweze kuwa chombo kizuri, utakuwa chombo kilichosafishwa na Bwana, chenye kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
uzoba igikoresho cejejwe n'Uhoraho, cejejwe kubw'igikorwa cyose cyiza.
Inatengenezwa, inatoka chombo kingine.
Kirahingurwa hakavamo ikindi gikoresho cyiza.
Inatengenezwa, inatoka chombo kingine.
Baragihingura bagakuramo igikoresho cyiza,
Inatengenezwa, inatoka chombo kingine.
bakagihingura bagakuramo igikoresho cyiza, bagahingura bakagikuramo igikoresho cyiza, bakagihingura bagakuramo ikindi gikoresho.
Inatengenezwa, inatoa chombo kingine. Wanatoa chombo kingine. Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Nataka uelewe hivi hapa vilikuwa kama vile vimesafishwa, lakini hichi kimenishangaza.
Ibi rero byasa na biriya bimaze kwezwa, ariko iki cyantangaje,
Tangu nilikinunua kinafanana hivi hivi,
kuva nakigura gisuku nyene,
sijawahi kukisafisha.
sindigera ndaceza.
Nimeshangaa nakiona na kile, mbona kinafanana vizuri.
Nabonye ndakizanye tiko gisa neza.
Tuko pamoja? Kwa hiyo kina namna kimetengenezwa.
Kubw'ibyo hari ukuntu cyahinguwe,
Kuna namna kimetengenezwa.
hari ukuntu cyahinguwe, cyarahinguwe,
Kimetengenezwa, kina kazi ya kufanya kila kazi iliyo njema.
kijejwe igikorwa cyose cyiza.
Hii inaweza kutumia kwa kutukunywa au kuchota damu kusafisha hii sehemu yote.
Iki urashobora gukoresha mu kunywa canke kuvoma damu ya Yesu koza ibi bintu byose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio sasa jichunguze, wewe ni chombo cha namna gani kati ya hivyo?
Mbega wewe igikoresho cy'ubwoko ki muri ibi bikoresho?
Wengine ni kitu kama hiki.
Abandi rero bameze nk'iki.
Tuko pamoja? Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka,
Yesu avuga ati nimuze iwanje mwese mwari munaniwe no kuremerwa, nanje ndabaruhura.
nami nitawapumzisha. Lakini mtu anakuja kwa Yesu na mtoto mgongoni na kitunga kichwani.
Ariko umuntu akaza kuri Yesu n'umwana ku mugongo n'igiseke ku mutwe.
Si utachoka kweli?
Mbega nturi buruhe?
Jamani, si utachoka?
Mbega nturi buruhe?
Utachoka, hutochoka?
Uraruha nturuha?
Wengine
Abandi bakaza, akaza kuri Yesu
anakuja kwa Yesu, yeye anataka kufanya kazi,
wakeneye gukora igikorwa,
lakini anatwanga akiwa na mtoto mgongoni.
ariko akora igikorwa cya Yesu yihetse umwana ku mugongo.
Yesu anataka kumpumzisha, lakini yeye bado anabeba mizigo yake.
Uhoraho agomba muruhurire, ariko wewe aracikoreye imitwaro yiwe.
Tua hiyo mizigo ulio nayo,
Ururusa iyo mitwaro wiremeye se, hama Yesu agukorere vyiza.
kisha Yesu akutendee mema. Alafu jambo la kushangaza, wengine unawaona ni kama yani Mkristo, lakini asilia haachi.
Igitangaje rero, abandi n'ubukristo ariko kameremere canke karona nasiga.
Tunapomchezea Yesu, yeye unafikiri tamba mayaya.
Turiko turatambira Yesu,
Yaani unafikiria kama angali.
aracafise imico y'iwanyu.
Toka sehemu hiyo utofautishe.
Va mu mico y'iwanyu witandukanye.
Eti mtu akisafishwa, akijisafisha, akitengana na hayo, atakuwa chombo kilichosafishwa na Bwana wake, kimfaacho Bwana kwa kila kazi iliyo njema.
Ati umuntu niyiyeza, umuntu niyitandukana, arita akitandukana nabo, azoba igikoresho cejejwe n'umwami wiwe, kibereye Uhoraho, gikoreshwa mu gikorwa cyose cyiza.
Na ikisha kuwa kazi iliyo njema,
Kandi kimaze kuba igikorwa cyiza, urezwa kandi ukoreshwa na Yesu.
utasafishwa na utumiwe na Yesu. Watakutoa kutume. Hii ni nchi ya Zaire, hii ni karte ya Zaire hii.
Iki ni igikorwa cyo muri Zayire. Iki ni karita y'igihugu cya Zayire.
Atakupeleka hapa, tukisafisha inang'aa.
Azogukuraho. Aha turiko turaceza kirakayangana.
Atakutumia na kuambia nenda Zaire kanihubiri mimi.
Azogukoresha kubwira ati ja muri Zaire uvugireyo.
Yesu atakutuma na utafanya hiyo kazi kama we ni chombo kilichosafishwa.
Yesu aragutuma kandi urakora ico gikorwa nimba uri igikoresho cejejwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wengine atakutengeneza oh, hiyo nimeisahau hiyo. Huko nyingine ya Burundi. Yaani Burundi nzima utatembezwa Burundi nzima.
Azokuzengurusa igihugu cyose cy'u Burundi.
Tuko pamoja? Maana yeye ndiye jibu.
Turi kumwe, kuko niwe nyishu.
Hiyo ipo tu, lakini nataka uelewe ni mafunzo.
Ni inyigisho.
Bwana Yesu akutusaidie.
Yesu adufashe.
Halafu kuna wengine kadiri utakavyokuwa wewe mwenyewe,
Hari n'abandi bivanye n'ukuntu uza kwifata,
Yesu atakutumia kwa Afrika nzima.
Yesu azogukoresha kurutume muri Afurika yose.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Haitakuwa Burundi tu.
Ntihazoba mu Burundi honyene.
Ataangalia wapi wananihitaji, anakwambia nenda hapa,
Azoraba ati ni hehe bankeneye, tugenda,
na utakwenda popote Yesu atakwambia uende.
kandi uzojayo aho azogutuma hose.
Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia sasa, Yesu anasema eti siku hiyo atavichoma dunia yote, itachomwa kwa moto.
Umviriza rero, Yesu aravuga ati kuri uwo munsi isi yose izoturigwa mu muriro.
Itakapochomwa hapa hivi, hapa kuna kitu kitabaki?
Mbega niyaturirwa, mbega hari ikizosigara?
Vitaungua vyote, kuna vile vitabaki.
Bizosha byose canke hari ibizosigara?
Bwana Yesu atusaidie.
Kurabya kubaki umuriro niwaza, iki ntigiturirwa, ibi ntibishobora gusha, kuko nibyo ibikoresho by'agaciro ntibishobora gusha.
Saa moto unakuja hivi, hii haichomeki, hivi havichomeki, kwa sababu ni vyombo vya samani, haviwezi kuchomeka. Hii haiwezi kuchomeka kwa sababu ishatengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Icyo ntigishobora gusha kuko byamaze guhingurwa, bitegurirwa igikorwa cyose cyiza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa sikia nikushauri.
Umviriza rero ndaguhanure.
Hapa hivi nina vitabu viwili vinaitwa Biblia.
Aha mfise ibitabo bibiri bitwa Bibiliya.
Hii ni Biblia.
Iyi ni Bibiliya.
Nataka uelewe kitu.
Nkeneye ko utahura ikintu.
Hicho ni kitu cha kushangaza sana.
Ico ni ikintu gitangaje rwose.
Wakivichoma hivi vyote, hivi sinaonekana ni vikaratasi tu, lakini hivi kati ya hivi havichomeki.
Nibaturira ibi byose, mbega ntibigaragara ko ari ibipapuro gusa, ariko hagati y'ibi barashobora guturira ibi ntibishe.
Kumbe acha uwe ndani ya Yesu Kristo.
Ariko rero reka winjire muri Yesu Kristo.
Ukiwa ndani ya Yesu Kristo na Yesu akiwa ndani yako, ukiwa ndani ya Kristo Yesu na Kristo Yesu akiwa ndani yako, huwezi kuchomeka kwa chochote, na utakuwa chombo cha kutumiwa kwa kila kazi njema.
Niwinjira muri Yesu Kristo na Yesu akaba muri wewe, niwaba muri Kristo Yesu na Kristo Yesu akaba muri wewe, ntushobora guturirwa n'icyo ari cyo cyose, kandi uzoba igikoresho cyo gukoreshwa mu gikorwa cyose cyiza.
Tuko pamoja? Hivi viko hapa, kila kimoja kina kazi yake na wakati mwingine hakina kazi.
Ibi biri hano, kimwe ukwaco gifite igikorwa cyaco, ikindi gihe kikabura igikorwa.
Lakini ukiwa ndani ya Kristo una kazi wakati wote.
Ariko niwaba muri Kristo Yesu, ufise igikorwa umwanya wose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nataka uelewe sana, pamoja na kuwa ndani ya Kristo Yesu.
Nkeneye kutahura ko hamwe no kuba muri Kristo Yesu iragaragara.
Hii iko wazi. Nikiimwagia maji au yale mafuta yataichafua, hayaichafui?
Ndayisheshe kwaya mazi cyangwa amavuta, arayanduza ntayanduza?
Si yataichafua?
Arayanduza.
Lakini hii je,
Ariko mbega iyi nayo gute?
itachafuka?
Oya.
Haiwezi. Hata umwagie chochote,
Naho isesa kwa amazi cyangwa ugasesa kwa ikintu icyo ari cyo cyose, ufata agatambara gusa ugacishako, muri iyi mbere haguma hera.
ukichukua kitambaa ukipitisha hivi ndani inabaki iko salama. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wengine wako kama masimu.
Abandi bameze nk'amatelefone, ni telefone gusa, wamara kuyikoresha alo alo, aganavugana n'umuntu biba birangiye.
Ni simu tu. Ukisha itumia kazi yake, alo alo, anaongea na mtu basi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia mpendwa, na kushauri uwe neno, uwe ndani ya neno, na neno liwe ndani yako.
Umviriza mukundwa, ndaguhanure, ube ijambo, ube mu ijambo, n'ijambo rikubemwo, witandukanye nabo.
Jitenge nao. Eti mtu akijitenga, ni hapo tumesoma
Ati umuntu niyitandukanya, aho niho twasomye
aya yake 21 ya kitabu cha Timotheo wa pili.
umurongo wa 21 wo muri Timotheo wa kabiri,
Neno linasema ikiwa mtu amejitakasa
ati umuntu niyiyeza mu kwitandukanya n'ibyo,
kwa kujitenga na hao, yani unajitenga na wabaya, unajitenga na vibaya, unajitenga.
ni ukuvuga ko witandukanya n'ibibi n'abanyakibi.
Ni jambo la kushangaza Mkristo mpate kwenye baa.
Biratangaje umukristo umusange mu kabare,
Na Yesu anasema jitenge na mtu.
Kandi Yesu akavuga ati mwitandukanye nabo, ati umuntu niyiyeza, umuntu niyiyeza, ukitandukanya n'ibyo,
Mtu akijitakasa, akijitakasa, ukajitenga nao, ukishajitenga nao,
umaze kwitandukanya n'ibyo, azoba igikoreshwa cy'icyubahiro.
eti atakuwa chombo cha kupata heshima. Jambo la kwanza utapata,
Icya mbere ugiye kuronka, uzoronka icyubahiro.
utapata heshima. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hiki unaweza kuweka jikoni?
Mbega ico urashobora kugishyira mu gikoni?
Niulize swali, hii utakupeleka jikoni?
Mbega ico urashobora kugitwara mu gikoni?
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Hakiendi jikoni.
Ico nikija mu gikoni.
Utakuwa chombo cha heshima.
Uzoba igikoresho cy'icyubahiro.
Utakuwa chombo cha heshima.
Uzoba igikoreshwa cy'icyubahiro.
Narudi kusema, mtu eti akijitakasa
Ndasubiramo kuvuga, ati umuntu niyiyeza azoba igikoreshwa cy'icyubahiro.
atakuwa chombo cha heshima. Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Chombo cha kupata heshima. Maana yake Kristo atakuheshimisha.
Igikoreshwa cy'icyubahiro ni ukuvuga ko Kristo azoguhesha icyubahiro.
Atakapokuheshimisha Kristo,
Niyamara kuguhesha icyubahiro Kristo, igikurikira azokweza.
cha kufuatia atakusafisha. Sasa atakusafisha, unakuwa mtakatifu wake,
Azokweza kugira ube umugororosi wiwe.
Kisha umfae Bwana,
Mu nyuma ugirire ikimazi Uhoraho,
ionekanike ulitengenezwa
bigaragare ko wahinguwe neza,
kwa kila kazi iliyo njema,
ko wejejwe kubw'igikorwa cyose cyiza.
kwa kazi iliyo njema. Hapa kuna kuwa mfuko.
Aha hari umufuko.
Huu mfuko pia upo hapa.
Uyu mufuko nawo uri ngaha.
Jamani, huu unaweza ukakaa hapa kanisani
Mbega ubu turashobora kuwugumiza ngaha mu rushengero?
na tukiona tutaona ni uchafu.
Mbega turiko turawitegereza ntitubona ko ari ubucafu?
Kuna vitu mahala fulani haviwezi kukaa.
Hari ibintu bidashobora kuba mu kibanza runaka.
Kuna imagine hata kuigusi tu ishatoa mkucha.
No gukora ko gusa imaze kunyandutsa.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Sikia nikusaidie.
Umviriza ndagufashe.
Sikia nikusaidie.
Umviriza ndagufashe.
Sikia nikusaidie.
Umviriza ndagufashe.
Sikia nikusaidie.
Umviriza ndagufashe.
Kristo Yesu anakuja kulichukua kanisa lake.
Kristo Yesu araje gutora ishengero.
Hatachukua wenye dhambi.
Ntazotora abanyabyaha.
Usijifariji.
Ntiwihumurize.
Usijifariji.
Ntiwihumurize.
Sikia nikwambie.
Umviriza ndakubwire.
Acha kujifariji.
Reka kwihumuriza.
Badilika.
Hinduka.
Badilika.
Hinduka.
Badilika.
Hinduka.
Badilika.
Hinduka.
Uwe chombo ambacho Bwana atakiweka kiwe tayari
Ube igikoresho icyo Uhoraho agiye gushira kibe cyejejwe kugira gishobore kumukorera igikorwa, ni ukuvuga ko uhingurwe, utegurirwe igikorwa cyose cyiza cyose.
ili kiweze kumfanyia Bwana kazi, yani utengenezwe kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Utengenezwe kwa kila kazi iliyo njema.
Ukuhingurwe, wezwe, utegurirwe igikorwa cyose cyiza.
Vyombo vizuri
Ibikoresho byiza bibikwa neza, bizigamwa neza.
vinahifadhiwa vizuri. Vyombo vizuri
Ibikoreshwa byiza bizigamwa neza.
vinahifadhiwa vizuri. Narudia kukwambia, vyombo vizuri vinahifadhiwa vizuri.
Nsubiremo kukubwira, ibikoreshwa byiza bizigamwa neza.
Narudia kusema,
Nsubiremo kuvuga, ibikoresho byiza bihingurwa cyangwa bibikwa neza.
vyombo vizuri vinahifadhiwa vizuri. Narudia kusema, chombo kizuri, chombo kizuri kinahifadhiwa vizuri.
Nsubiremo kuvuga, ibikoreshwa byiza, igikoreshwa cyiza kizigamwa neza.
Chombo kizuri kinahifadhiwa vizuri.
Igikoreshwa cyiza kizigamwa neza.
Chombo kizuri kinahifadhiwa vizuri.
Igikoreshwa cyiza kizigamwa neza.
Chombo kizuri kinahifadhiwa vizuri.
Igikoreshwa cyiza kizigamwa neza.
Sikia nikwambie, ukiwa chombo kizuri utahifadhiwa vizuri.
Umviriza ndakubwire, niwaba igikoreshwa cyiza uzozigamwa neza.
Ni jambo la kushangaza kuona Hezekia, binadamu kama wewe, binadamu kama mimi, muda wa kutoweka duniani unafika, unafika.
Ni ikintu gitangaje kubona Hezekiya, umwana w'umuntu nka wewe, umwana w'umuntu nkanje, igihe cyo kuva mu isi kirashitse, harageze.
Anamwambia Bwana, angalia kazi nilizokutumikia.
Arabwira Uhoraho ati raba itegereze ibikorwa nagukoreye.
Sio maneno.
Si amajambo, si urusaku.
Tuko pamoja? Sio maneno, ni matendo.
Turi kumwe. Si amajambo, jambo gusa, ni ibikorwa.
Anageuka ukutani.
Arahindukira igihome.
Bwana alishamtuma nabii Isaya
Uhoraho yamaze gutuma umuhanuzi Isaya, kandi yemewe nk'uvugishwa n'Uhoraho.
na anakubalika kama nabii wa Bwana. Wanajua huyu ni chombo cha Bwana,
Barazi neza ko ubu ari igikoresho cy'Uhoraho.
akisema ni kweli yatatimia.
Yavuze ikintu ni ngombwa ko gishika.
Anamwambia tengeneza mambo ya nyumbani mwako,
Aramubwira ati tegura ibyo mu rugo rwawe, kuko ntuzova kuri ubwo buriri ariko ugiye gupfa.
maana hautapona, utakufa. Kuliko atengeneze,
Ho kuza gutegura ibyo mu rugo, arahindukira igihome.
anageukia ukuta. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kugeukia ukuta kunaendana na ujasiri ulio nao na uhusiano wako wewe na Kristo.
Guhindukira igihome bivana n'ubushizi bw'amanga wari usanganywe kandi n'imigenderanire yawe na wewe na Kristo. Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Inategemea na uhusiano wako na Kristo.
Bivana n'imigenderanire ya wewe na Kristo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukimtumikia Yesu ukiwa na nguvu, wakati wa ukame, wakati mgumu, Yesu naye atakuhifadhi.
Niwakorera Yesu, niwagira inkomezi, igihe cyo kumigwa, cyo kuburanirwa, Yesu nawe arakuzigama.
Haleluya.
Amen.
Yesu naye atakuhifadhi ikiwa wakati wa nguvu zako umemtumikia,
Yesu nawe arakuzigama. Nimba igihe cy'inkomezi zawe wamukoreye, wakoze igikorwa ciwe.
umefanya kazi yake. Hezekia muda unafika, anaambiwa, anageukia ukuta.
Hezekiya igihe kirashitse, arabwiwe, arahindukiye igihome.
Bwana,
Uhoraho we, wibuke,
kumbuka, kumbuka nilivyokwenda mbele zako,
wibuke uko nagendeye mu nzira zawe, wibuke uko nagendeye mu nzira zawe mu kugororoka, wibuke n'ibyo nagukoreye, wibuke n'ibyo nakoze.
kumbuka nilivyokwenda mbele zako katika haki, kumbuka yale niliyokutumikia, kumbuka yale nilitenda. Haleluya.
Amen.
Alivyomwambia Bwana, Bwana anamkuta Isaya.
Amaze kwibutsa Uhoraho, Uhoraho asubira asanga umuhanuzi Yesaya.
Unakutana watu, anamuona mtumishi wa Bwana kama kikoropesho,
Usanga abantu, abona umukozi w'Imana nk'ikoropesho,
lakini jua ndo anajibu la matatizo yake.
ariko menya ko uwo ni we afise inyishu y'ibibazo byawe.
Nasikia mwingine anakwambia, amekuja kuniambia, lakini mtumishi mwingine akaja kuniambia. Bwana hatumikagi hivi.
Ukumva umwe akubwiye ati uwo yaranzaniye message, ngo uwundi mukozi nawe yajanzaniye message.
Ukiona hivyo jua kuna mmoja wa Yesu mwingine wa shetani.
Ubibonye uko uca umenya ko hari umwe wa Yesu n'uwundi wa Satani.
Sijui kama unaelewa.
Sinzi kuri kurabitahura.
Jua kuna mmoja wa Yesu na mwingine wa shetani.
Menya ko hari umwe wa Satani n'umwe wa Yesu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Yesu kubw'ibyo rero, amaze guhindukira igihome mu gihe ariko aratakambira Uhoraho, Uhoraho asubira asanga Yesaya ati subira ugaruke Yesaya, umviriza ndakubwira, genda urondere ubusabyi wanje, kubera ibi n'ibi ndamwongeye imyaka 15 yo kuba.
Sasa basi, alivyogeukia ukuta kwa muda, anamuulilia Bwana, Bwana akamfuata Isaya. Njoo, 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 njoo Isaya. Sikia nikwambie. Nenda kamwambie mtumishi wangu, kwa sababu ya hayo namuongeza miaka 15 ya kuishi. Haleluya. Bali angali kwenye anageuka hivyo, anamwona Isaya, Isaya ndio huyo anarudi.
Akihindukiye igihome abona umuhanuzi nguwo aramushyitseko, aragarutse aramubwira ati umviriza, ati Uhoraho yambwiye ko ndakubwira, humura, agiye kukongereza imyaka,
Anarudia tena. Anaambia sikia, Bwana ameniambia nikwambie, jipe moyo. Anaenda kuongeza umri. Unaishi tena miaka 15.
ugiye gusubira kubaho imyaka yindi 15.
Miaka 15 ni umri wa kutosha.
Imyaka 15 ni ibihe bitari bito.
Nenda hapo malaloni
Genda hariya kumva
uangalie wangapi wanakufa bila kufikisha miaka hiyo 15.
urabe ni bangahe bapfuye batarashikana imyaka 15.
Ndio utajua ya kwamba miaka 15 ni kiwango kikubwa sana.
Niho uca umenya yuko imyaka 15 ari imyaka myinshi rwose, ni igitigiri kinini rwose.
Kiwango kikubwa. Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe.
Ndio maana sikia nikwambie.
Umviriza ndakubwire, umviriza ndakubwire, iyeze niwiyeze, witandukanye n'abo babi.
Sikia nikwambie. Jitakase. Jitakase. Jitenge na hao wabaya. Ulimwengu wa leo wabaya wamekuwa wengi.
Isi ya none abanyakibi babaye benshi,
Tumeingiliwa na watu.
twaratewe n'abantu,
Tumeingiliwa na watu.
twarinjiriwe n'abantu.
Wewe ni binadamu, lakini umeingiliwa na watu.
Wowe uri umwana w'umuntu ariko warinjiriwe n'abantu.
Chunguza vema.
Isuzume neza, ubwire Kristo fasha
Mwambie Kristo, nisaidie, nipike tu.
nyambike.
Yesu ndio akasema akimtumia Daniel, Daniel anauliza yatakuwa hata wakati upi?
Yesu niwe yavuze Ariko arakoresha Daniyeli. Daniyeli aravuga ati ibyo bizoba ryari?
Yatakuwa lini Bwana?
Mbega ibyo bizoba ryari Uhoraho we?
Hayo mambo yatakuwa lini?
Mbega ibyo nabyo bizoba ryari?
Nifahamishe.
Ariramenyesha, kuko yumvise ibyo ariko arabwirwa birateye ubwoba rwose.
Maana anasikia venye anaambiwa ni vinatisha mno. Anamwambia yatakuwa lini Bwana?
Aramubaza ati Uhoraho ibyo bizoshika ryari?
Niambie hayo, hizo habari ni ya lini?
Barira ayo makuru numve, mbega naya ryari?
Akalia sana sana.
Ararira rwose.
Sikia Bwana alivyomwambia.
Umviriza uko Uhoraho yamwishuye.
Yanatisha kama nini?
Birateye ubwoba nk'iki, birateye ubwoba nk'iki.
Yanatisha kama nini? Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Nataka uelewe.
Nkeneye kutahura.
Alisikia, akaona mambo yalivyo, akauliza, anasema mambo yatakuwa lini?
Yumvise kandi abona ibintu bidasanzwe, arasiguza ati ibyo bizoba ryari ga mwami?
Nilivyosikuuliza yatakuwa lini?
Niko yabajije ati bizoba ryari?
Ni kwenye Daniel sura ya 12. Eti mpaka atakapokuwa wamevunja nguvu za hao watu watakatifu.
Ati nibamara kumenagura kugira ubunywenyi inkomezi z'abagororotsi,
Tuko pamoja? Sasa nguvu za watakatifu zinavunjwa namna gani?
inkomezi z'abagororotsi zigihinduka ubunywenywe gute?
Bwana Yesu akuwezeshe na kushauri, fanya bidii kuishi maisha matakatifu.
Ndaguhanura kora umwete kubaho mu buzima bugororotse.
Wakati mwingine yamkini kama sio mimi hata mwingine atawaambia
Ikindi gihe kumbure nimba atari jewe n'uwundi azobibabwira
ya kwamba hizo nguvu watakatifu wanavunjwa namna gani.
izo nkomezi z'abagororotsi zigihinduka ubunywenywe gute?
Unafanya bidii uwe mtakatifu, lakini kuna nguvu nyingine inakuvunja nguvu
Urinanata kugira ube umugororotsi, ariko hari izindi nkomezi ziriko ziraguca intege zikakumena kugira ntube umugororotsi.
ili usiwe mtakatifu. Ili sasa uwe mtakatifu mpaka uwe shujaa.
Kugira rero ube umugororotsi ni shitsi ubaye umuhizi, ntushobora kwishoboza.
Hautaweza. Huko mbele kuna uzito.
Hari imbere hari ibiremereye.
Katika hivi vyote hivi, wewe ni chombo gani?
Muri ibi byose wowe uri kihe gikoresho?
Wengine ni hizi ngoma hapa chini, wengine ni hii meza hizi.
Abandi ni izi ngoma, abandi ni iyi meza.
Wewe uko chombo gani?
Wowe uri kicaye muri ibi byose?
Utaishi na Ukristo huo ukiwa chombo kipi?
Uzoba n'ubwo bukristo uri mu kibanza c'igikoresho kihe?
Uko sehemu gani katika hizi zote?
Uri mu kihe kibanza muri ibi bikoresho byose?
Niambie sehemu yako ni ipi?
Menyesha ikibanza cyawe ni kihe?
Sehemu yako ni gani?
Ikibanza cyawe ni kihe?
Mwenda mbinguni, mwenda mbinguni, mwenda mbinguni.
Uja mu ijuru, uja mu ijuru, uja mu ijuru.
Na kutakia utoke sehemu iliyo
Ndakwifuriza kuva muri icyo kibanza kugira uwezwe, uve hano uzino,
ili usafishe. Kutoka pale kuja hapa hauna uwezo wa kujitakasa.
nta bubasha ufise bwo kwiyeza,
Lakini ukijitoa kule, ukijitenga nao,
ariko niwitandukanya nabo
Bwana atakusafisha ili uwe chombo cha kutumiwa kwa kila kazi njema.
Uhoraho azokweza kugira ube igikoresho cyo gukoreshwa mu gikorwa cyose cyiza.
Hatuna tafsiri zaidi.
Sinzi, nta kirenze kuri ibi, nta kirenze kuri ibi,
Hatuna tafsiri zaidi. Hatuna.
ntaco tworenza ko gusobanura.
Kama umesikia,
Nimba wamaze kubyumva, uhezagirwe n'Umwami.
ubarikiwe na Bwana. Na nashukuru Yesu ni Mungu.
Ndashima Yesu ni mwiza,
Nashukuru Yesu.
ndashima Yesu ni mwiza.
Nilijua tutamaliza saa 2:30.
Nizi ko duhesa saa 2,
Nilijua saa dakika 30
nari ko iminota 30 yariko ikwiye,
zingetosha. Lakini Bwana alitaka na wewe usikie.
ariko umwami yashimye nawe wacerewe wumve wiyubare isi yose.
Tena kuwa makini siku zote. Kuna siku utakuja unafikiri ni kama kawaida.
N'umunsi uzoza wibaza ko ari ibisanzwe,
Acha niende saa 3.
reka ngende saa 3,
Unakutana saa 3
usanga saa 3
hata mtu mmoja kanisani hayupo.
nta muntu n'umwe akiri mu ishengero,
Badala yake utaona na watoto wako wanajiombea.
uzosanga n'abana bariko barisengera.
Utashangaa. Ni wakati wa Yesu.
Igihe cy'iherezo
Tunamtii Yesu.
turubaha Yesu, dukurikira Yesu, icyo adutegetse nicyo dukora,
Tunamfuata Yesu. Kile anasema ndicho tunafanya. Ni kile tunachofanya anavyotaka yeye.
kandi icyo dukora dukora ibyo ashaka.
Kuwa makini.
Wiyubahe, wiyubahe, igihe cy'iherezo.
Kuwa makini. Ni wakati wa Yesu. Kuwa makini.
Wiyubahe, wiyubahe, nshuti yanjye wiyubare, mugenzi wiyubare, mukunzi wanje wiyubare,
Kuwa makini. Rafiki yangu kuwa makini. Mpenzi wangu kuwa makini. Ndugu yangu kuwa makini. Mpendwa kuwa makini.
mukundwa wiyubare.
Yesu anakuja.
Mwami Yesu araje,
Dunia isikuchukue.
isi ntigutware.
Dunia isikuokoe.
Isi ntigutware.
Ndashize ubwansi Hagati yawe n'inzoga.
kati yako na pombe. Mutakuwa.